Hello wadau wangu wa nguvu, nimerudi tena na Mti wa Fitina, Matunda ya Chuki. Najua wengi mlizani kuwa tumemalizana na Nazar na Faina kwenye Mti Mkavu Mizizi ya Upendo, lakini bado tunahitaji kuangazia maisha baada ya ndoa. Tunahitaji kuangazia mti mkavu baada ya kuchipua. Ule mti wetu ukaja kuwa ni mti wa fitina na ukatoa matunda ya chuki. Ilikuwaje, ikawa vipi na vipi na kwa nini ni nini? Ungana nami tena mwanzo mpaka mwisho katika kisa hiki, Mti wa Fitina, Matunda ya Chuki. Simulizi yetu inaanzia kama kawaida ndani ya nchi ya Sayadi, jiji lake kuu la Saya. Tunafika mpaka mitaa ya Kichangani, mtaa ambao upo karibu sana na Minazini kiasi watu wengi ni wale wale tu. Watu wengi wa Kichangani na Minazini wanafahamiana. Hata watu wengi huzani ni mtaa mmoja, ila ni mitaa miwili yenye undugu. Tofauti ya Minazini na Kichangani ni kwamba Minazini ni uswahilini sana, ila Kichangani ni kwa matajiri. Wanaishi watu wenye pesa zao, hata nyumba zao ni za gharama na ziko kwenye mpangilio mzuri. Barabara zote zilitengenezwa kwa lami au zege au zile za vigae vigumu kama Tanga Stone. Alfajiri ya saa 11 na dakika 15 kwenye jumba la kifahari la ghorofa moja, ndani yake kuna vyumba kadhaa. Tunaingia ndani ya chumba kimoja cha Nathan na Faina. Ukuta wa kioo ulipambwa na mvuke hafifu uliotokea kwenye maji ya vuguvugu yaliyokuwa yakimwagika juu ya ngozi ya Faina. Bafu la kifahari lilikuwa limeng'aa kwa mwanga mweupe laini, ukimfanya aonekanike kama kiumbe aliyechorwa kwa muonekano wa malaika, kwa mikono ya malaika wasiochoka, mzuri kupita maelezo, mtulivu lakini mwenye roho iliyowahi kutawaliwa na dhoruba. Maji yalitilika polepole kutoka kwenye nywele zake ndefu zilizokuwa zimefumuka mgongoni, yakipita kwenye shingo yake laini, huku yakikutana na mabega yake yaliyokuwa yamenyoka kwa mvuto wa siri. Macho yake, ile rangi adimu iliyochanganyika na kahawia na weusi wa ustadi wa Mungu, yalikuwa yakitazama mbele kwa utulivu, kama mtu aliyekuwa amebarikiwa na amani iliyokuwa inaimba miaka mingi kabla. Midomo yake ilikuwa imeumbwa kwa umaridadi wekundu wa asili, kana kwamba ilikuwa umetiwa rangi ya upepo, kana kwamba ilikuwa imetiwa rangi na upepo wa alfajiri. Alipumua taratibu wakati akiwa na utia uso wake maji. Rangi yake, ile rangi tamu inayofanana na wanawake wa Kisomali au wale wa Kiethiopia, mchanganyiko wa weupe mpole ulioshikana na hudhurungi ya jua la bua, ilikuwa iking'aa chini ya mwangaza wa bafu hilo zuri. Kiwiliwili chake kilichokuwa kimetunzwa kwa mazoezi na asili kiliendelea kubeba shepu yake ya kupendeza. Kiuno chembamba upande wa kushoto na kulia, mabonde ya mvuto, miguu iliyokuwa imejaa kwa ustaarabu na kifua kilichochorwa kimaumbile bila ziada. Faina alikuwa ni mwanamke ambaye hata maji yalipomgusa yalionekanika kama yanamshangaa. Baada ya dakika chache alifunga bomba, akachukua taulo jeupe laini na kujifuta taratibu. Akaangalia uso wake kwenye kioo na kutabasamu, tabasamu lile lililomvutia Naza miaka 6 iliyopita. Alipofungua mlango wa bafu, harufu tamu ya manukato yake ikamiminika chumbani. Nuru ya alfajiri ikawa imeingia kwa upole kupitia pazia refu la dirisha na kumwangazia mume wake ambaye alikuwa amelala kifua wazi. Nazar alikuwa amelala upande mmoja akishikilia mto kwa mikono miwili kama mtoto mdogo. Nywele zake fupi nyeusi zilikuwa zimechanganyika na pumzi yake ilikuwa nzito lakini tulivu. Faina alicheka kimya kimya, akaenda mpaka kitandani, akainama na kumgusa bega. Naza, mume wangu amka. Alitoa sauti yake nyololo kama maji yaliyokuwa yanapita kwenye kokoto. Nazani hakushtuka. Aliongeza kukunja uso wake kama mtu aliyekuwa anapambana na ndoto tamu. Faina akamkaribia zaidi, alipapasa sikio lake. Naza, tusizidi muda, tuoge pamoja alafu tuende kuswali. Bado Naza hakushtuka. Faina akaongeza ule uhuni wake mdogo wa kimapenzi ambao haujawahi kumwacha tangu ajuane. Alimchokoza shingoni, akambusu sikio na kwa sauti iliyoshuka akasema, mume wa Faina, acha uvivu, utanikosesha thawabu ya swala. Nadhani alitikisika kidogo, akafumbua macho yake polepole, akatabasamu kama mtu aliyekuwa amefumbuka kwenye ndoto nzuri. Hivi Faina, we mwanamke, ni haramu kuwa mtulivu au usumbufu hujaacha tu yani? Alisema kwa sauti nzito yenye usingizi lakini yenye utamu. Haramu kabisa mume wangu, alitikia kwa kucheka. Nazane alijigeuza akamkumbatia kiunoni na kumvuta karibu yake, macho yake yakawa yamekutana muda mfupi. Hapo ndipo ukimya ukatawala, ule ukimya unaozungumza zaidi kuliko maneno. Miaka 5 ya ndoa bado alikuwa kama Wenzi wapya. Nimekuamsha tuoge tuswali, sio kudukuana hapa saizi, alisema Faina huku akiwa anajificha kwenye kifua cha Naza. Licha ya miaka 5 ya ndoa bado ana aibu na mumewe. Penzi gani ile? Naza akapiga miayo kidogo akainuka taratibu kwa mikono yake ikimbeba Faina kiaina kama atamwangusha hivi. Twende mke wangu. Ila leo imenibidi kuamka kwa nguvu ya malaika, alisema huku akiwa anaelekea bafuni wakicheka kimahaba. Walioshana. Ngoja. Sauti nzito yenye wimbi la huba ilimtoka Faina kipindi Naza anapitisha blashi kwenye maziwa yake. Naza alisitisha zoezi na kumtazama mke wake usoni. Basi fanya kidogo tu kisha tumalize kuoga tutie udhu, alisema Faina kwa aibu kwa akiwa anafumba macho yake. Uko serious na swala au mambo mengine? Naza alimuuliza Faina huko akiwa anacheka. Bwana, tunaoga janaba kisha tunatia uzo. Mimi na wewe mke na mume bwana, ni halali eti. Basi mambo ya kikubwa yakaanza pale, wakajikuta hapo kwenye mechi ya dakika 20 za raha. Ila baadaye kidogo walikuwa wanajiweka sawa sawa kwa ajili ya kwenda kuswali. Saa 12 asubuhi jua la alfajiri lilikuwa limeanza kupenya taratibu kupitia madirisha makubwa ya sebule, likipamba nyumba ile mwangaza wa amani na furaha ya familia. Naza na Faina walikuwa wamemaliza kuswali, wakashuka ngazi kwa utulivu, lakini utulivu huo ukakatizwa ghafla na kelele za vicheko, miguno na fujo za mtoto mmoja hivi ambaye kila siku huwaga ni kama hafungi breki. Miri, rudi hapa, rudi kavae shati kwanza. Sauti ya Lei ikasikika kama kilio cha mtu aliyekuwa amekata tamaa. Mira, binti wa miaka 4, alikuwa tayari kashavaa sketi ya shule, lakini shati hapana. Hakuna mtu wa kumpa shati kabla ya kufanya taratibu zake mwenyewe za ajabu. Mira alikuwa akikimbia kwa kicheka, nywele zake ndefu kama Mwarabu zikipaa juu kutokana na kasi. Alikuwa amesharuka juu ya sofa, akazunguka kwenye meza, kisha kwa ustadi kama paka hivi akaruka juu ya friji bila hata kujali jinsi ambavyo nyumba ilikuwa inatetemeka kwa mshangao. He, huyu wa miaka 4 ila anaruka kama paka. Rea kama shangaa. Sishuki, yani mpaka mnipikie supu ya kuku, alisema akipiga miguu yake juu ya friji kana kwamba yuko jukwani anatoa amri kijeshi. Lea kabaki mdomo wazi. Mira, unanitesa wewe mtoto. Hivi nani kakufundisha kupanda friji? Mira akamcheka. Auntie, amisichekeshi. Yaani nipe supu ya kuku ndo nashuka. Ade naye aliamshwa na kelele na fujo za asubuhi hiyo. Alipofika tu sebleni hakuuliza, alijua ni fujo za Mira. Ilimbidi ajiunge na dada yake sasa Lei. Mire, shuka. Unajua nitakupiga na kiatu ng'ombe wewe. Ade alimwambia Miri ambaye alikuwa anacheka sana. Ng'ombe kakako. Miri alimaanisha ng'ombe ni Naza ambaye ndiye kaka wa Ade. We kakangu sio ng'ombe. Asa nawezaje kuzaa ng'ombe kama yeye sio ng'ombe? Alisema tena Miri. Ha, we mtoto au mtu mzima wewe? Ade alishangaa. Mira akapiga kelele za kicheko akikunja uso kidogo kuonyesha ukali wa bandia. Bamdogo Ade, we ndugu yangu upande huko. Bamdogo Ade, we ndugu yangu upande huko. Nipeni supu kwanza ndo nashuka. Lea akajishika kiuno akamgeukia Ade. Twende jikoni. Huyo mtoto hatoshuka hapo mpaka tumfanyie kama anavyotaka. Ade saluti kama askari aliyepewa amri halali. Yes madam. Supu ya kuku for Milly the boss. Wote wakaenda jikoni kwa haraka. Lei akafungua friji ya chini huku Mila akiwa bado yuko juu kama mlinzi wa anga. Dakika mbili baadaye harufu tamu ya supu iliyokuwa imechemshwa kidogo ikaanza kusambaa. Mira akakunja pua. Akataka kunusa hewani kwanza. Hiyo ndio hiyo hiyo. Yaani shusha kidogo, tika tika. Hiyo ndio hiyo. Shusha kidogo, tika tika, sasa nashuka. Aliweka miguu yake chini kwa mwendo wa hatua za polepole kama malkia anayeshuka kwenye jukwaa. Akashuka chini na kwenda kukaa mezani akisubiria bakuli lake dogo. Wakati huo Naza na Faina walikuwa wamesimama katikati ya ngazi wakitazama kila kitu. Naza alikuwa amekaa kabisa kwenye ngazi na alikuwa ameshika tumbo kwa kucheka. Faina alikuwa ameshika kamba ya nguzo za ngazi kwa mkono mmoja akitikisa kichwa kwa kicheko. Huyu mtoto ni sinema ya bure kabisa kila siku humu ndani yani. Naza alicheka huku akiwa anajifuta machozi ya vicheko. Faina akamtizama Naza kwa macho ya dhihaka yenye mapenzi. Baba Miri, kuna swali nataka kukuuliza. Niulize mke wangu. Nazani akasema huko bado akiwa anacheka. Faina alikunja uso akamkaribia kwa hatua inayochezesha mikono kidogo kisha akamuuliza kwa sauti ya utani. Wewe unamnunulia wapi bangi huyu mtoto? Nazani akabaki mdomo wazi kwa sekunde moja kisha akacheka kwa sauti kubwa. Hapana Faina.
Hii haitokani na bangi, hii inatokana na wewe mamake. Amerithi kwako yule. Faina kamgusa bega. Naza, hebu acha kunikashifu na mtoto wenu wa ajabu hii jamani. Wakashuka hatua ya mwisho akielekea mezani ambapo Mira tayari alikuwa ameshika kijiko kikubwa kuliko hata bakuli lake lote. Yaani ni vituko tu mndani. Je, kuna nini zaidi ndani ya maisha ya hawa na familia msikilizaji? Bado tuna mengi sana, tuna mengi hatujawaangazia. Bado tuna mengi na tuna wengi hatujawaangazia kama Joha, Eva, Agata, Shakira, Hamisa, Mairati, Muna, Habasi, Mzee Gato, wakina Rock, wakina Hamida, Amina Hidaya, ila kuna Koba pia hatujamgusia bado. Ndo kwanza tunaianza simulizi yetu msikilizaji, inayokwenda kwa jina la Mti wa Fitna Matunda ya Chuki. Mtunzi ni yule yule, unaweza ukaita Mti Mkavu, Mizizi ya Upendo msimu wa pili, na Esi Hussein Vumbi ndo ambaye yupo kwenye karamu, lakini director ni kama kawaida. Kwa mara nyingine tena nimepewa dhamana hii na Simulizi Mix kuhakikisha kwamba na kuwa nyuma ya mic kukuletea burudani hii moja tamu sana ya kukata na mundo. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaanza na utamu kama hivyo. Tunaye Mira, mchezaji mpya kabisa katika sinema yetu, lakini yuko tayari kutuvunja mbavu mwanzo mwisho. Tuendelee tulipokuwa tumeishia. Nazana mke alikuwa ameshuka sebleni ambapo Miri alikuwa anakula supu na upawa, sio kijiko, upawa mkubwa kuliko mkono wake. Hapa tunaongelea mwiko msikilizaji, kama hujui lugha za kwetu kule Uswahilini, upawa ni mwiko. Sasa mwanangu, hicho kijiko au fujo? Naza alimuuliza binti yake huku akiwa anashika nywele nzuri za binti huyo na kuzichezea. Miri yuko kama chotara hivi, karithi kwa bibi yake ambaye alikuwa ni chotara wa kuchanganya Ujapani na Usayadi. Na ndio maana alikuwa ni kama chotara haswa kwenye nywele, na baba yake alipenda kumchezea nywele. Nikisema bibi yake namaanisha mama yake na Naza. Upawa ni nini? Yaani ni nguvu au ni kitu gani? Upawa ni nini? Yaani ni nguvu au ni kitu gani? Upawa? Alijibu binti huyo mdogo wa miaka 4 kabla ya kumrukia babake na kumkumbatia. Majibu ya kishenzi shenzi tu kama babake yani. Alisema Faina. Shikamoo baba. Ni marhaba mwanangu, umeamkaje? Salama. Shikamoo mtoto mvulana wa Mzee Gato. Mili alikuwa amemsalimia mama yake. Nini wewe? Nani mvulana? Alisema Faina huku akiwa anataka kumpiga kofi jepesi mwanae, ila Naza akamkwepesha. Nitawaua nyinyi hapo. Faina alifoka kwa utani. Tangia ujue kuua mbu nadhani kila kiumbe unaua. Labda kuua ua kwenye bustani, alisema Miri. Hivi wewe una miaka 2 au 22? Hata mtoto wa miaka 12 hawezi kabisa kupanga maneno na majibu ya haraka haraka kama wewe. Achana mamako. Kwa hiyo leo shule unaenda na auntie au na mimi? Naza alimuuliza mwanae. Naenda na auntie. Haya poa. See you later my queen. See you later my king. Yaani ni kama baba na mtoto mkubwa sana, kumbe ni mtoto wa miaka 4 tu. Ila ni balaa akili zake na usumbufu wake. Naza alitoka nje akalifuata gari lake kwenye maegesho, gari aina ya Mercedes Benz S-Class. Mke wake amemfuata kwa nyuma, akaingia wote kwenye gari. Ila Naza alikuwa anamshangaa mke wake. Mamiri, una gari lako lakini? Naza alimuuliza Faina. Watu wanapata waume ila mimi nimepata baraza la mitihani. Yaani kila kukicha ni maswali tu. Alafu nashangaa mwanao kayatoa wapi majibu ya hovyo. Naza alicheka sana kwa maneno ya Faina. Twende bwana. Unajua na wateja wa asubuhi. Naza kaondoa gari saa 12:56, yani saa 1 kasoro dakika 4 walikuwa minazini kwenye biashara ya Faina. Sio mbali kwa gari ni dakika 5 hadi 10 tu hivi. Baada ya kufika mbele ya jengo refu jeupe lenye maandishi makubwa ya Fai Tamutamu Bites and Seafood, Naza aligeuza gari taratibu. Mapema hivi kulikuwa kuna msongamano mdogo wa wateja waliokuwa wamekuja kuchukua chakula cha asubuhi au kuagiza vitu fulani kabla ya kwenda kazini. Kabla Faina hajafungua mlango, aligeuka kwa upole akamshika Naza kichwani kwa mikono yote miwili. Mume wangu, siku njema, nakupenda. Naza alicheka kwa sauti ile ya mtu anayejua kabisa hawezi kumchoka mkewe. Nakupenda zaidi Faina, usiwachoshe watu sana leo. Faina akakenua, akambusu mume wake kwa nguvu, busu la kuvuta pumzi ya mtu, alafu akashusha haraka kana kwamba alikuwa anatoroka uhalifu wa kimaaba. Akapita nyuma ya gari akampungia mkono Naza, naye akampungia huku akiwa anatikisa kichwa. Ila huyu mwanamke, alijisemea mwenyewe akiondoka taratibu. Mlango wa mbele ulipokuwa umejifunga tu, sauti ya wafanyakazi zikasikika kwa furaha. Bosi Fai, mambo? Ah, mrembo wa mtaa karudi bwana. Faina akapiga hatua za kucheza kama kwenye show ya mziki hivi.
Hodi watu wangu, niko hapa. Nani ambaye alinikosea jana? Leo tunamalizana ise. Wafanyakazi wote wakacheka. Hamida yule mpangaji mwenzie Nazo wa kipindi kile ni msimamizi wa sehemu ya bites. Alikuwa ni wa kwanza kumkimbilia. Mwili wake ulikuwa mnene kiasi, tabasamu pana, na alikuwa mtu wa busara siku hizi, lakini pia hakuacha kuwa muongeaji sana. Bosi, leo chapati sina uhakika kama zitafika saa 4. Watu wanachapa oda kama hawajala wiki nzima. Faina akampiga kibao cha utani begani. Watumie zile za jana. Hamida akasukuma macho kwa hofu. Hai Faina, tupoteze wateja? Faina akacheka kwa sauti. Hamna bwana, ongezeni kipimo kama kawaida. Sasa naona kuna haja ya kuongeza watu, kazi ni nyingi sana zinazidi kila siku aise. Kisha kama ameenda upande wa ice cream. Hidaya mtoto wa mwenye nyumba msimamizi alikuwa anafuta mashine kubwa ya ice cream. Alipomwona Faina akasimama kama askari aliyesimama kwa heshima. Habari boss lady. Habari boss lady. Mashine zote ziko sawa. Supply leo tumeshapokea. Faina akampa saluti ya kitoto. Ndio maana nakupenda. Yaani Hidaya, ukininyima ice cream yangu na ya strawberry leo na kufukuza. Walikuwa wanataniana sana Faina na watu wake, hasa hao akina Hidaya ambao ni kama ndugu kwa sasa. Hidaya akajibu haraka sana. We mke wa Naza usinitishe eti. Wakaishia kucheka. Upande wa juisi kulikuwa na harufu tamu ya karoti na nanasi iliyochanganyika. Wafanyakazi kadhaa walikuwa wanabana miwa kusaga juisi mpya. Asubuhi zenu. Leo msije mkaniambia juisi ya miwa imekata. Miwa iko wapi? Iko shambani. Aliwatania wote wakaangua kicheko. Kutoka ofisini kuliko kuwa na kioo kikubwa, Joha alijitokeza. Amekuwa rafiki wa Faina tangu enzi za huko shule ya sekondari mpaka Habanga University. Rafiki wa kweli wa moyo. Siku zote alikuwa ni mtu wa kutulia, mzuri kwa umahiri lakini mwepesi wa kutabasamu. Alimwona Faina akamkimbilia kwa haraka. Fai, angalia huyu bosi. Joha alikuwa amesema akiwa anamkumbatia. Tunakupenda lakini ukichelewa tena dakika 5 tunakufungia mlango. Mchaluko inatulizwa na Naza. Faina akamvuta Joha kwa pua. Unifungie mlango wewe, nitakuweka sehemu ya kuchoma mihogo. Uone moto utakavyokuunguza kope za kuchora hizo. Halafu mimi sikuwa mchaluko ila nililogwa eti. Joha akapiga kelele za utani. Wafanyakazi wakacheka. Wakaingia ofisini. Joha akampa ripoti ya mapato ya jana, idadi ya wateja na orodha ya vitu vinavyopaswa kuongezwa. Faina alikuwa anasikiliza huku anakula ice cream ya strawberry aliyopatiwa kwa haraka. Joha alichagua kuwa na rafiki yake bega kwa bega hata baada ya chuo, na sababu yeye ndiye ambaye ni meneja wa biashara nzima ya Faina. Joha, jumla ya jana sadi 12,000.3. Yes boss. Faina akapiga makofi. Hapo ndipo napenda. Sasa leo nitasimama nje nimpokee kila mteja, na wewe utafute bwana akupunguzishe upwipwi. Yaani mchana upo, usiku upo, asubuhi upo, lo. Achana maisha yangu mbwa wewe. Usijikute bosi kumbe mandazi tu hapa. Alijibu Joha kwa utani. Mbwa anabweka. Faina alipotoka mlangoni mbele kwa wateja, kelele zilibuka mara moja. Fai, leo tumeona sura yako ya kirembo mapema. We Faina, mbona leo hujaja na tikiti zako wewe? Cheki bosi wetu anavyong'aa jamani, kama juisi au kwaju. Faina aliwapungia mkono wote, akagusa mgongo wa mzee mmoja anayependa kuja kila siku kunywa supu. Mzee Shoka, leo umeamka mapema kuliko kuku. Mwanangu, supu yenu inanipa umri mwingine. Yaani sioni kama nazeeka eti. Acha nitumie supu yako mikononi mpaka usiku uje kuomba discount. Wote wakacheka. Faina aliendelea kusalimia kila mtu, watoto, wazee, vijana, akapiga picha na wawili watatu. Huyu alikuwa ni mtu wa watu bana, mtu wa utani, mtu wa furaha, lakini pia mtu ambaye wateja wote walijua anajua kupanga kazi. Watoto wengi wa mtaa wa Minazini walimkimbilia Faina ambaye wao wanamuita dada mzuri. Dada mzuri, tumekuja. Leo mapema tumefika. Shikamoo dada mzuri. Watoto walimsalimia. Faina akawaitikia kwa ukarimu wenye moyo safi na kuwataka wafanyakazi wake wawape watoto hao vitafunwa. Waliwafungia wakale makwao. Then hiyo mtafanya hata kama sipo. Mtawapa hao watoto vitafunwa wakija asubuhi. Faina akatoa maagizo. Faina tamtamu ikiwa inachemka, biashara inayotembea, watu wanaocheka, harufu tamu ya chakula na Faina moyo wa mahali hapo akifanya siku iwe na mwanga wake. Asubuhi hiyo jua linapiga Minazini kwa upole kama limeguswa na baridi ya usiku mzima. Watu wanazunguka zunguka Kina mama na vibanda vyao vya mandazi, chapati, sambusa, daladala, bodaboda wanaoanza misururu ya safari, kila mmoja yuko kwenye pilika zake. Ndipo gari moja jeupe Lexus ya kifahari inapiga kona na kusimama taratibu pembeni ya uchochoro unaoingia Minazini. Sauti ya injini inayofifia, watu wanageuka, maana wengi wa Minazini wanamjua mmiliki wake. Koba. Naam, Koba wa zamani, yule ambaye alikuwa anakunywa kuliko anavyokula, yule aliyewahi kuambiwa hawezi kuishi miaka 3 kama hajaacha pombe. Lakini sasa, shukrani kwa Nazani, kijana wa bosi wake wa zamani Koba ni mtu mzima wa heshima, injinia namba 1 kwenye kampuni ya magari ya Nazani. Pesa anazo, maisha mazuri anayo, ila tu hajaacha kuongea kama mlevi mwenye karama ya unabii. Leo anaonekanika akiwa na miwani meusi, shati jeupe lililokuwa limefunguliwa mpaka kifuani, suruali ya kaki na viatu vya ngozi vinavyometa. Mkononi alikuwa na chupa ya bia. Anashuka taratibu, anapanda juu ya boneti ya gari lake, kisha juu ya paa kabisa anasimama juu kama mtangazaji wa kipindi cha usiku. Anavuta pumzi ndefu, kisha ghafla anatamka, "Habari nu wasikilizaji, karibuni kwenye kipindi chetu Jiwe Gizani, na hii ni Minazini FM." Watu wakacheka bwana. Akina mama wanamuona kutoka vibandani na kuanza kusogea. Wengine wanafumba macho kama wanapokea mahubiri. Wengine wanakunja midomo kwa hasira, kwa sababu mara nyingi maneno ya Koba huwaga yanawahusu. Koba akaendelea kwa sauti yake ya mlevi smart ya awamu hii. Leo kipindi chetu kina mada moja kubwa sana. Uchawi wa Minazini unauzaga maandazi au tabia za watu ndizo zinaua biashara? Kichwa kifupi kikapita. Koba kanyosha mkono kuelekea kikundi cha kina mama watano ambao hushindana na Faina kimya kimya, kwa kuwa wao wanauza vitafunwa na Faina naye anauza vitafunwa. Najua. Wengine hapa mnasema huyu Faina anauza sana kwa sababu ni mchawi, anawavuta wateja kwa ushirikina. Najua. Wengine hapa mnasema huyu Faina anauza sana kwa sababu ni mchawi, anawavuta wateja kwa ushirikina. Akaigiza sauti nyembamba ya kike. Tunaumia sisi, yana roho mbaya. Eti bosi lakini anamuingilia mtu wa chini. Bosi mzima kaja kwenye biashara zetu za kimaskini. Wakina mamao walikunja sura zao na kusonya. Koba kaendelea, akatingisha kichwa kama mzee wa hekima, akapiga funda la bia. Na wengine mnasema, Faina wanaza anatumia dawa, ndio maana mandazi yake yanamalizika kabla hata chai haijaiva. Sasa swali, nani kawaambia uchawi unachoma chapati mpaka zinakuwa tamu? Watoto wanacheka sura mama wale. Watu wangu wa Minazini, biashara sio kulalamika, biashara sio kumtafuta mchawi jirani yako. Anatupa chupa ya pombe ambayo ilikuwa imeisha, anaweka mikono kiunoni, anazunguka juu ya gari lake kama mwalimu wa darasa la 7. Unajua tofauti ya Faina na wengine wengi ni nini? Nitawaambia kabisa. Watu walikaa kimya kumsikiliza, wamekodoa macho. Kwa Faina, kibanda ni safi kama sebule ya harusi. Ninyi wengine mandazi yenu yakitoa kwenye mafuta yanatafuta pa kukanyaga. Mafuta machafu kuliko moyo wa ex wa mtu. Watu walicheka, hata waliokuwa wamechukia walishindwa kujizuia, hata wakina mama na wenyewe wakacheka. Koba alipiga hatua moja mbele. Halafu tabasamu ndugu zangu, tabasamuni ndugu zangu, tabasamuni. Mteja akija anataka kuona uso wa huruma, sio uso kama mwanaume aliyetuma nauli kwa demu alafu simu haipokelewi tokea alivyosema yuko kwenye bodaboda jana jioni. Alifanya sura ya hasira ya kuchekesha, akina mama wanadondoka kwa kicheko, akiigiza hiyo sura ya mwanaume ambaye alikuwa ameliwa nauli. Na ubunifu, ubunifu. Huwezi kuuza mandazi yale kila siku alafu unamlaumu mchawi wa jirani. Wewe tengeneza kitu kipya, ongeza karafuu, ongeza vanila, hata mandazi yapate furaha ndani ya mafuta bwana. Watu baadhi wakapiga makofi. Minazini, mchawi wa biashara sio jirani yako. Mchawi ni kukosa nidhamu, kuto kujituma, kuto kutabasamu, uchafu na kulalamika kila dakika. Akiweka mkono kwenye kifua. Na Faina sio mchawi, ni mfanyabiashara anayeheshimu wateja. Anamaliza kwa kauli ya kawaida. Jiwe Gizani nasema mtu asiyefanya kazi aachiwe njaa, sio aachiwe uchawi wa misukule.
Umati wa watu ulipiga makofi, wengine walimwendea kumpa tano, wengine wanaenda kuviosha vibanda vyao haraka sana tena kwa aibu. Koba alishuka chini, alisalimiana na akina mama, akawapa maneno ya moyo mmoja mmoja. Kisha kama ameingia kwenye Lexus yake na kutokomea taratibu kama alikuja na upepo hivi na kuondoka na upepo. Siku hizi anasikilizwa kwa heshima zaidi ya zamani kwa sababu kapata hadhi ya fedha. Upande mwingine wa simulizi yetu, hapo tupo Vumbi Nursery Primary School. Siku hiyo imeanza kama kawaida isipokuwa kwa jambo moja tu, Mira, ambaye kila mtu alimzoea kumuita Miri, alikataa kabisa kwenda darasani alipokuwa amepangiwa. Umri wake na tabia zake zilimfaa kuwa nursery, lakini kwa ukaidi wake wa kawaida kabisa Mili alilazimisha kusoma darasa la kwanza, na mwisho wa siku walibidi kumruhusu tu. Hakukuwa na mtu anaweza kumzuia. Darasani mambo ya kwenda kama walimu walivyotarajia. Mwalimu aliyemfundisha alikuwa ni mamake mdogo Maimuna, ambaye alikuwa ni mke wa Abasi, rafiki mkubwa sana babake Miri. Kwa mantiki hiyo, Miri alimuona Maimuna kama mtu wake wa karibu mno, na hiyo ilifanya nidhamu iwe ngumu zaidi. Ndiyo, Maimuna aliolewa na Abasi na baada ya kumaliza masomo alipata kazi yake kwenye shule kubwa na bora sana ndani ya nchi ya Sayadi, shule ya Vumbi chekechea na msingi. Miri hakuwa hata na chembe ya shauku ya kusikiliza somo. Alikuwa amekalia kiti chake anapiga fundo za ice cream tu huku vibaridi vikimwagika shingoni hadi kifuani. Shati lake jeupe la shule lilikuwa limechafuka lote, limepakwa mistari ya ice cream kama rangi ya mchoro wa mtoto mdogo. Maimuna alipoona hali hiyo alitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ni Faina wa zamani mtupu, tena vya kulisi vinazidi, alisema Maimuna. Wewe nitakupasua wewe. Umekuja kusoma kula ice cream darasani? Maimuna akamfokea Mili huku akiwa anamsogelea kwenye dawati. Lakini Mili hakuwa na mpango wa kumsikiliza wala kusoma. Mara tu Maimuna alipokuwa amenyoosha mkono wake kumshika Mili, akachomoka kama kinyonga aliyekanyagwa, akasimama juu ya dawati, akaruka juu ya dawati la mbele, kisha akapiga mbio mpaka nyuma darasa huku anacheka. Ndipo mbio za kukimbizana zilipoanza. Maimuna akiwa kachoka lakini anajaribu kutunza heshima yake kama mwalimu, alijaribu kumkamata. Wanafunzi wote wa darasa la kwanza walikuwa wamesimama, wengine wanapiga makofi, wengine wakishukuru kwamba somo limevunjika. Mili alikuwa anawazunguka kama upepo. Aliruka kutoka dawati moja hadi jingine, anapita chini ya meza, kisha anapita mlango wa nyuma, anarudi kwa dirishani, akapita tena darasani huku muda wote anacheka tu kwa nguvu. Yani Maimuna akajaribu kila mbinu kumkamata, aliwatumia hadi wanafunzi wenzake, lakini hakuna aliweza kumshika Mili. Hata wanafunzi walipojaribu kumzuia Mili, aliwaning'inia tu kama popo na kuwazidi kwa ustadi wake wa michezo ya kukwepa. Hatimaye baada ya zaidi ya nusu saa ya vurugu, Mili mwenyewe aliamua kutulia. Alianguka kwenye kiti chake akavuta pumzi kama joga aliyemaliza mbio, kisha akaanza kuangalia wenzake huku akiwa anawacheka. Hakika kila mtu darasani, kuanzia wanafunzi hadi mwalimu, alijua kitu kimoja tu: Miri. Miri alikuwa pasua kichwa, ila pasua kichwa mwenye kila aina ya ucheshi na roho ya watoto isiyozuilika. Walimu wengine nao walifika kwenye darasa baada ya kusikia fujo na kelele, walikuta tukio linaishia. Maimuna aliwasimulia vituko vya Mili. Kwa nini Mili unamuonea sana mwalimu wako? Hata kama ni mamako mdogo, ukiwa shuleni mwalimu wako. Mwalimu Adamu alimfokea Mili. Saadamu, sayansi mpya hiyo. Mili akaongea kwa anacheka kama vile hajafokewa vile. Unasemaje mtoto? Asiwezi kumuonea yeye bwana. Ana macho yake na mimi nina macho yangu bwana. Kila mtu anaona kivyake, simuonee mimi. Pumbavu, hapa hamna mwanafunzi kabisa hapa. Mwalimu Adamu alijikuta akiwa anacheka tu yani. Sasa unamchekea badala ya kumkaripia. Yaani akatoka miaka mitatu sijui minne ndo katusumbue sisi watu wazima. Alisema mwalimu mwingine, mwalimu Felista, akiwa serious sana. Mwalimu, labda nafanya kazi kwa ushadamu na waza mikopo tu hapo. Sasa jamani, sasa anilipia mimi nimekopa nini mimi? Alisema Mili kwa anacheka sana. Mwalimu Felista uvumilivu kamshinda hata akacheka. Maimuna, mwalimu Adamu na mwalimu mwingine wa kike waliungana wote wakacheka mpaka wanafunzi wao pia wanacheka. Kazi ipo. Haya, tuambie unataka nini mwanangu ili utuache kutusumbua. Alisema mwalimu Mwagama kwa hekima ya mzazi. Nikasoma la sita. Akaropoka Mira. Nini wewe? Maimuna alimuuliza kwa mshangao. Huyu mtoto anavuta bangi wallahi yani, akasema Adamu. Walicheka na kushangaa kwa pamoja, maana hata hilo darasa la kwanza lenyewe hakustahili sana dai la sita au la tano. Mira akabadilisha huku akiwatizama walimu wake usoni, alikuwa serious mwenyewe. Acha upuzi wewe, akafuka Maimuna. Au basi la nne, alisema tena Mili. Nadhani mngemsikiliza. Ilisikika sauti ya mwanaume mtu mzima, alikuwa ni mwalimu mkuu, Mwalimu Bwile.
Watu walimgeukia mwalimu mkuu huyo na kumsalimia kwa heshima na wanafunzi wakamsalimia. Bwile aliitikia na kuendelea kuongea. Nimesikiliza muda, nimeona na kila kitu alichokifanya Mira. Nilichogundua huenda ni genius huyu mtoto kuliko tunavyodhania. Kwa sasa hivi majibu anayotoa yanahitaji akili nyingi sana kuyachanganua. Ni ngumu kwa mtoto wa umri wake kuchambua maneno yanaendana kabisa na kutoa majibu tofauti, ila yanaendana na matamshi. Anakuambia hawezi kumuonea kwa sababu kila mtu na macho yake ataona mwenyewe. Hii inahitaji uchambuzi wa haraka sana, kwa akili ya mtoto wa umri wake ni ngumu sana. Ni kweli mkuu, hata anavyozungumza kama mtoto. Ni kweli mkuu, hata anavyozungumza sio kama mtoto, kuanzia lafudhi hadi mpangilio wa maneno na majibu. Kinachofanya abaki kuwa mtoto ni uhalisia wake tu, na kuwa ni mtoto kweli, na kingine ni sauti na michezo yake. Mwalimu Wagama aliunga mkono maneno ya mwalimu mkuu Bwile. Kwa hiyo tumpeleke darasa la 4 kama anavyosema au la 6 kwa umri huu, alihoji kwa mshangao Maimuna. Mnaweza kumuuliza maswali kupima uwezo wake wa akili. Pengine humo anaona kila kitu anajua, alisema mwalimu Bwile. Washangaa kwa muda wakaamua kumuuliza Mira methali na vitendawili. Mira alionyesha kufurahia, maana kilikuwa ni kipimo cha kukubaliwa ombi lake. Uko tayari Toto Tundu? Mwalimu Adamu alimuuliza Mira. Twende kazi, alijibu kwa kujiamini Mira. Okay, asiyesikia la mkuu? Mwalimu Adamu alimuuliza Mira. Kiziwi huyo. Walijikuta wakiwa wanashangaa na kucheka watu wote, alafu mwenyewe alikuwa serious sana. Mkuu ndo huyu genius? Maimuna alimuuliza Bwile ambaye alikuwa bado anacheka tu yani. Endelea kumuuliza. Alisema Bwile ni kama walipata show ya bure kabisa vichekesho. Baadaye mbaya, Mwalimu Adamu akauliza tena. Jaribu kumpaka makeup. Aisee, ngoja tuone maswali yanaendeleaje msikilizaji. Hapo ndani ya darasa kulikuwa na vituko show. Ila Bwile yeye alikuwa na enjoy majibu ya Miri, hata hayo majibu yalikuwa yanampa maana halisi ya akili za Mili kulingana na umri wake. Ngoja, we Mili wewe. Tutolee ujinga, hebu jibu vizuri basi. Na kuuliza mimi sasa. Maimuna alimwambia Mili. Ukiona kobe kainama, kiuno kinamuuma. Ah, pumbavu wewe. Muna mwenyewe ilibidi acheke tu sasa. Wanafunzi wa madarasa mengine nao walikuwa wamekuja kushuhudia madirishani wanacheka ile mbaya yani. Lakini mwalimu Mwagama yeye licha ya kucheka alimtazama Mili kwa umakini na kuamua kumpa mtihani ambao hata wenzake walibaki kumshangaa. Tuzungumzie hali ya hewa na mazingira Mili. Utueleze kwa undani nini ambacho kinasababisha mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Walimu wote walimtazama mwalimu Mwagama kwa mshangao, kama maswali mepesi kajibu kipuuzi, vipi swali hilo la kitaalamu? Wanafunzi wengine wa madarasa tofauti wakajiripokea, moshi, joto, uchafu. Mili kwa sauti ya kujiamini kupita maelezo, huku akilamba zake ice cream iliyobakia kwenye vidole vyake. Hali ya hewa inabadilika kwa sababu ya mwingiliano wa sababu nyingi. Kwanza kuna greenhouse gases kama carbon dioxide, methane na nitrous oxide. Zinazuia joto kutoka duniani kurudi juu, zinatengeneza blanket la joto. He? Mnakajikuta akiwa anachama mdomo wazi. Mila kaendelea bila hata breki. Halafu kuna shughuli za binadamu kama vile ukataji miti, viwanda, magari na kuchoma misitu. Miti ikipungua, hakuna kitu kinachonyonya hewa chafu. Joto linapanda. Akaonyesha kwa mikono kana kwamba anaelezea PowerPoint presentation. Na pia kuna mabadiliko ya mzunguko wa sayari. Kuna El Nino na La Nina. Hizi zinabadilisha mvua, upepo na joto. Na mabadiliko ya barafu ya pola yanayoyeyuka na kuongeza kina cha bahari. Watu wa pwani watahama. Alifumba macho kidogo kama profesa vile. Kimsingi binadamu ndio tatizo kubwa. Walimu wote wakamtizama kama mtoto wa ajabu kutoka sayari nyingine. Mwalimu Wagama aliuliza swala kabaki na kigumizi. Vizuri sana. Miri, hivi kweli hayo umeyajulia wapi haya? Mwalimu Bwile alimuuliza Mira. Huwa anasoma kwenye tableti yangu. Maimuna alikaa chini kwenye kiti karibu anguke. Adamu akaangalia daftari lake kisha akasema polepole, Mira, unajua unayoyasema ni ya level ya sekondari kabisa. Hata kama sekondari nipelekeni tu. Basi tutafanya kikao na walimu. Lakini Mira, akasema mwalimu Bwile. Mira akasimama ghafla, akavaa mkoba wake mgongoni. Mimi tena darasa la 5. Nijioni kufuatilia sio juu yangu mimi. Kisha akatoka zake nje. Huko akisema mimi niko busy bwana, kuna project ya mimea darasa la 7 hapa. Mimi niko busy, kuna project ya mimea darasa la 7 hawajaelewa photosynthesis. Walimu wanapigwa butwa. Mwagama akasema, huyu mtoto anafanya jinsi sina degree hapa. Maimuna alihema, nimekuwa na darasani hata mimi mwenyewe Waga naogopa kumkosea jibu. Minazini Drive Zone. Tumeenda upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Asubuhi ilikuwa inaendelea vizuri tu katika Minazini Drive Zone, kituo cha magari ya kisasa chenye harufu ya mafuta, sauti za mashine ndogo ndogo na upepo wa kompresa ukipuliza kama kiwanda cha ndege. Nazani alikuwa ndani ya ukumbi wa mbele na timu yake ya nguvu, Rock, Gora, Mkude na Dennis. Walikuwa wanajadili oda mpya ya magari. Wakati huo mlangoni kwenye geti kubwa aliingia Mr. P akiwa kwenye gari lililokuwa linavuta gari jingine kwa nyuma. Mr. P, tajiri anayejulikana kwa hasira zake kuliko pesa zake, aliingia akapiga hatua za kishindo. Mdomo wake ulikuwa umekunjamana, tai yake ilikuwa imelegea na alionekana kama mtu aliyekosa amani kwa siku mbili mfululizo. Nadhani Hamisi kubali upuuzi. Aliweka funguo juu ya meza kwa kishindo. Nilinunua Cadillac Escalade hapa kwenu. Mwezi haujaisha, gari bovu, gari linawaka tu, yani halitembei. Wafanyakazi wote wakanyosha shingo kama bata wengi wanaotaka kuona ugomvi. Nadhani alisimama taratibu akiwa mtulivu kama bahari kabla ya dhoruba. Mr. P, pole sana. Tukalione tutashughulikia. Lakini Mr. P alikuwa tayari kapata moto. Pole mimi inanisaidia nini? Nimepoteza pesa zangu za kutosha tu kununua ile gari. Muda huo Lexus lilipaki kwenye maegesho ya kituo hicho, akashuka Koba. Koba alikuwa ni kama steering kwenye sinema. Alikuwa na mavazi yake yale yale. Baada ya kutoka kwenye kipindi chake mtaani, hakuwa ananukia pombe kwa sababu siku hizi anakunywa pombe za viwango ambazo haziachi harufu. Lakini macho yake yalikuwa makini sana. Mara tu alipokuwa amesikia kelele za Mr. P, aligonga mikono miwili kwa nguvu kwenye gari la karibu. Nani anapiga kelele bila hata ridhaa yangu asubuhi yote hii? Naza nani huyo ambaye anaongelea Cadillac kama kuku aliyezoea kukimbia? Mr. P akamgeukia, we ni nani? Mwana wa mtaa, rais wa walevi, ila ni msoma roho za magari. Watu wote walicheka kimya kimya. Nadhani akamwonyesha Koba gari lilikuwa linasumbua. Koba alisimama pembeni ya Escalade akaweka mkono kwenye hudi kama mganga anayechunguza ugonjwa wa mgonjwa. Gora aliingia kwenye gari na kuliwasha. Gari likawaka likatoa sauti ya tu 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 tu. Kisha likanyuka kidogo kama vile linataka kutembea. Koba katabasamu. Hakuna mtu amebadilisha sensa ya fuel pressure. Alitoa OG akaweka feki. Mr. P akadua. Naza na wenzake pia walishangaa nani aliyefanya hivyo na kwa nini afanye jambo kama hilo. Kila mmoja bila hata kuambiwa alijua nini cha kufanya. Uzuri wa watu hao wote walikuwa wanashirikiana vizuri sana. Waliingia kazini huku wakiwa na furaha na utani mwingi sana. Wanachowapenda hawa watu ni kupiga kazi ya ise. Licha ya kwamba kwa sasa hivi maisha yao yamekuwa mazuri wote, ila kuzama chini ya uvungu wa gari ni maisha yao. Baada ya dakika 12 tu Rock akatoa kifaa kilicho kimetiwa shaka. Bosi, hii ni sensa bandia, hata wiring yake ni tofauti kabisa. Koba akaguna kwa ushindi. Niliwaambia magari yananiambiaga ukweli kuliko hata binadamu mimi. Walibadilisha kifaa hicho cha bandia na kuweka original. Dakika 30 tu baadaye Cadillac ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Engine iliwaka kwa nguvu safi, steady, bila hata kusuasua hata kidogo. Mr. P akabadilika kutoka simba kuwa mwanakondoo. Alisimama kimya kwa dakika moja, akavuta pumzi, akainama kidogo. Nazari samani, hasira imepitiliza. Nilipaswa kuwa na subira. Asante sana kwa kazi nzuri. Hakuna shida Mr. P. Biashara ni huduma. Tunafurahi kukusaidia, alisema Naza. Mr. P akamgeukia Koba. Na wewe? Mheshimiwa, asante kwa kugundua tatizo. Siku nyingine upunguze kelele kama nadi kikao cha kijiji cha mnada wa nyumba ya mkopo. Wote wakacheka. Mr. P akaondoka akiwa amejaa furaha. Gari lilikuwa lina uma barabara kama vile limetoka kuunganishwa leo. Nani alifanya jambo hilo? Hii ni mipango ya kuendelea kuharibu kiunganisha. Nani alifanya jambo hilo? Hii ni mipango ya kuendelea kujaribu kuiangusha ofisi, na sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kupoteza uaminifu wetu kwa muda mrefu. Tumeaminika kwa miaka 5 mfululizo. Kuna mtu anataka kutushusha, alisema Naza akiwa anazungumza na wenzake. Hakuna aliyekuwa na jibu. Hilo lilikuwa ni fumbo, na haikuwa mara ya kwanza, ni mara kwa mara yanatokea matukio ya aina hiyo. Turudi ndani ya Fighter Mtamu. Muda huo ikiwa ni saa 5 asubuhi kuelekea mchana, na kijua kikiwa kinawaka kwa nguvu kana kwamba kinakausha dhambi. Eva, Agata, Joha na Faina walikuwa wamekaa kwenye meza moja. Faina alikuwa anakunywa juisi ya miwa, Eva alikuwa anakula chapati na chai ya maziwa, huku Agata yeye akila ice cream na Joha hakuwa anatumia chochote kile.
Urafiki wa watu hao umepita miaka 10 kwa sasa. Urafiki ulioanzia wakiwa kidato cha kwanza mpaka sasa kwenye maisha ya kawaida wako pamoja. Eva yeye kwa sasa ni mtangazaji wa kwenye radio station moja maarufu sana ndani ya nchi ya Saya, Funguo FM. Mmiliki wa redio hiyo ni Mzee Gato, na Eva anafanya kazi hapo akiwa anaandaa kipindi kimoja pendwa sana kwa kipindi hicho. Kipindi upande wa pili wa shilingi nyekundu. Kipindi upande wa pili wa shilingi nyekundu ni kipindi ambacho watu husimulia matatizo yao ama changamoto zao za kiroho. Ni kipindi kinachotoa fursa na uwanja mpana kwa mtu kujielezea, hata kama yeye ni mchawi, atajielezea matukio yake yote. Hakuna shida kiserikali hata akisema aliua watu. Hakuna shida kiserikali hata akisema kwamba aliua watu, kwani serikali haiamini uchawi. Kipindi hicho kimekuwa kikipendwa sana na kinaanza saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku, muda mwingine hadi saa 7 kulingana na story ya siku hiyo. Agata yeye ameolewa na Rock. Ni mke halali wa Rock ambaye amemfungulia ofisi ya huduma za kifedha. Eva, ile story ya jana ya huyo mkaka aliyekuwa na maiti ilikuwa tajiri, inatisha sikusikiliza mpaka mwisho. Kwa nini ilishia vipi? Agata kamuuliza Eva. Hilo likaka nikazani mwisho ni kwamba limepata matokeo mabaya ya mambo yake. Kumbe linaendelea. Limesema utajiri ni mgumu sana, alisema Faina. Mama Miri, wewe unasikiliza mpaka mwisho? Joana Agata alimuuliza. Kwani nyie mkianza uwaga mnakatisha katikati au? Akauliza Faina. Cheki hili. Mavazi ya Stala, kauli za kishenzi kabisa yale, alisema Eva. Fai ni yule yule, tofauti kwa sasa hivi ni mama tu, alisema Agata. Hapana, Fai wa sasa ni Miri, yule ndo Fai yani, alisema Joha. Yule mtoto ni mara mbili ya Fai, alisema Eva. Oya, ujue nimeshindwa kutulia shuleni, ni wape habari za mila mtoto yule mpuuzi kweli yani. Muna alikuwa amefika akiwa na haraka na hamu ya kutoa umbea kwa wenzake hao. Kwa sasa listi ya marafiki ilimuongeza na huyo Maimuna mke wa Abasi. Wakina Fai nao walikuwa wamemkaribisha Muna kwa shauku ya kupata udaku mpya. Picha linaanza, Mili kagoma kusoma darasa la kwanza, sasa anataka la tano, alisema Muna. Hey, msiniambie mmempeleka, akauliza Faina akimtazama Muna. Niambiwe nani wa kuzuia jambo la Mili? Muna naye akahoji. Hiyo shule nayo bwana. Sasa kwa vigezo gani mpaka anapelekwa mtoto darasa la tano? Eva alishangaa na kuhoji. Aliulizwa maswali ya methali na vitendawili akajibu utumbo. Ila kuna swali la kisayansi alijibu mpaka tunadhani kwamba labda ni afisa wa NASA. Maswali gani? Faina kauliza. Asiyesikia la mkuu, yeye akajibu ni kiziwi. Wote walijikuta wanaangua vicheko vikali mpaka watu wengine wakajikuta wanatizama wao. Ukiona Kobe kainama, yeye akajibu kwamba anaumwa kiuno. Enyewe kwa majibu yao mkampeleka la tano. Akauliza Joha huko akiwa anacheka sana. Sio hivyo. Baniani mbaya, yeye akajibu kwamba alijaribu kumpaka makeup. Ila swala la kisayansi kajibu vizuri mno yani. Muna kawaelezea wenzake ambao walibaki midomo wazi kabisa. Hawakuamini kama hizo akili ni za Mili, kanyosha maelezo kama walivyokuwa wameambiwa. Nitahakikisha akirudi nyumbani nataka nimuulize baadhi ya maswali nione, alisema Fai. Sawa, hilo mmharibu mtoto. Ni mcharuko balaa yani, alisema Muna. Hapana, wewe ni babake mtupu. Kwani humjui babake anavyozabua watu? Huyu hajazabua mtu, ila ni mcharuko, alisema Agata. Achana naye. Tuje kwenye jambo la maana kidogo. Wote walikuwa wameweka umakini kumsikiliza Faina. Kila mtu kwa sasa hivi ana ajira yake ama biashara yake. Hata Muna pia ambaye ni rafiki yetu wa mwisho kwenye kikundi hiki, ila na kazi yake. Alianza kwa kusema hivyo Faina, kisha akaweka kituo, akanywa juisi, kisha kaendelea. Sasa hapa namlenga Joha moja kwa moja. Joha, umekuwa ni rafiki mwema na unapenda sana kuambatana na mimi kila mahali. Ila tulipambana sana usome ili uje kupambania ndoto zako na sio kusapoti kila ambacho mimi nafanya. Faina alikuwa ametumia sauti ya utulivu iliyobeba busara za kutosha. Oh, nakuelewa. Pia moyo wangu nakuelewa. Pia moyo wangu uko huru sasa. Nilikuwa nataka nihakikishe biashara yako imesimama na sasa imesimama kweli kweli. Yes, ni wakati wangu kufanya jambo langu mwenyewe. Joha mwenyewe alikuwa amenyooka kwenye hilo swala alilokuwa analizungumzia Faina. Imesimama kama nini? Akauliza Faina. Nitolee ujinga wako hapa. Sasa mimi wazo langu lilikuwa ni kufungua kituo cha fashion, Islamic fashion. Kituo? Eva kuelewa. Yes, ni kituo. Sehemu ambayo tutadili na fashion za Kiislamu. Ila sehemu za kusambaza kazi zitakuwa ni kwenye mitandao ya kijamii kupitia peji na channels ambazo tutazifungua.
Wow, good idea. Agata naye alikuwa ameunga mkono. Kweli itakuwa tofauti sana. Johanna Muno alisupport. Nadhani isiwe Islam fashion, iwe ni fashion za stara. Kama hivyo mabaibui, jabu, mashungi, isiwe na tabaka la kidini ili kupata wafuasi wengi zaidi. Magauni marefu na nguo zingine za stara ambazo hazibagui mtu wa kuvaa. Hata fashion kama za vijora na madela ni safi kabisa, kwa sababu watu wengi sana hawadili na hizo, basi zitapata wafuasi wengi sana. Kwa sababu hata hizo fashion za kizungu pia mtaani hazivaliwi na watu wa sayadi tu. Ila fashion za stara zitakuwa zinavalika na mtaani na sio zitakazokuwa na fashion za stara zitakuwa zinavalika na mtaani, so zikipokelewa zinatembea sana mitaani. Faina alitoa wazo lake. Hapo ndipo nakupendeaga wewe. Yaani una mawazo mazuri mno. Johari alimsifia Faina. Upande mwingine, kuna sauti ya watu watatu zilikuwa zinazungumza kwenye simu, sauti mbili za wanawake na moja ya mwanaume. Leo mpango wangu ulitiki kabisa. Ila Koba alienda kuharibu, kwa sababu alisababisha gari kurekebishwa faster sana. Sauti ya mwanamke ikasikia kwenye simu ambayo ilikuwa imeunganishwa na simu tatu kwenye mazungumzo. Lakini huo mpango usingesaidia. Ukumbuke Naza na wenzake ni mafundi wazuri bila hata Koba. Halafu pale kuna vifaa vya kisasa sana vya kutambua shida ya gari. Sauti ya mwanamke mmoja ikasema, tunawapa jina mwanamke namba 1 na namba 2, na huyo ambaye anatoka kuzungumza tumuite namba 1. Hata hivyo nimegailisha mipango ya kudili na ile kazi za Naza. Pale kwenye ofisi kuna watu ambao wao wanategemewa na ndugu zangu. Kitu kimoja ambacho kwa sasa hivi nimejifunza kwenye familia, haifai mtu mmoja tu ndiye awe na uwezo wa kuingiza fedha. Siku akifilisika familia nzima imeanguka. Sasa pale kuna watu ambao wanafanya ndugu zangu waishi maisha mazuri. Kama nikiharibu pale nimeharibu ndugu zangu pia, ni jambo ambalo sitihitaji kabisa. Huu ni muda wa kudili na Naza mwenyewe kama mwenyewe basi, alisema mwanaume. Unadili naye vipi? Sauti ya mwanamke namba 2 kauliza. Nataka nianze kumpasulia kichwa kwa binti yake. Ila usimuue, alisema mwanamke namba 1. Sio kumuua, ila mpango wangu wa kwanza ni kumteka Mila na kumtelekeza mbali sana. Mbona mpango mbaya sana huo? Yule mtoto ana hatia gani? Alisema mwanamke namba 2. Hana hatia, ila siku zote kisasi hupita hata kwa wasiokuwa na hatia. Shida yangu Naza ateseke. Kama akifa huyo mtoto? Akauliza mwanamke namba 2. Basi amekufa. Wewe kumbe akili unaye. Sasa huyo Faina mwenyewe unayemtaka atakupenda siku akijua kwamba ulisababisha mwanae akafa, alisema mwanamke namba 2. Atajuaje? We bwege kweli kweli yani. Dunia haina siri, hata haya tunayofanya utambue kabisa ipo siku yatajulikana tu, alisema mwanamke namba 1. Kwa hiyo unanishauri nini? Achana kabisa na hiyo mtoto. Au kama unampoteza ni kwa masaa kadhaa tu na sio masaa hadi masaa 24, alisema mwanamke namba 2. Sawa, nitaandaa mpango wa kumpoteza Mili kwa masaa kadhaa. Vipi nyie mpango wenu? Mwanaume kama ameuliza hao wanawake wakiwa wanazungumza kwenye simu. Kwa upande wetu nimepewa dawa ambazo nitazifanyia kazi saa 7 usiku maeneo ya dampo. Dawa zitafanya biashara zote za Faina ziwe kama takataka tu, watu watazichukia na zitakufa zote, alisema mwanamke namba 2. Hiyo nzuri. Ila waganga siwaamini, kila wakati mnafeli tu. Wewe umefaulu lini? Na hautumii waganga? Akauliza mwanamke namba 2. Mimi nimepewa dawa na kazi ya kufanya makaburi usiku. Faina ana watu watatu ambao wanampa nguvu ambayo inafanya tufeli kila mara. Yeye ana imani kubwa sana na dini ya Kiislamu. Halafu ana wenzie pia ambao wamebobea kwenye imani ya dini hiyo. Lakini kuna wenzao wawili ambao hao wana imani kubwa ya kiroho kwenye dini yao ya Kristo. Hao wanampa kinga kubwa sana Faina. Kazi inayoenda kupiga leo usiku ya kuwazofisha hao wote, kisha mashambulizi yetu yote yatakuwa na kwenda moja kwa moja kwa Faina, alisema mwanamke namba 2. Oh, kama tukifanikiwa ni mipango bomba sana na kabambe mno hii, alisema kwa furaha sana yule mwanaume. Umeona bana? Sawa. Tutoke hapo tuende ndani ya Vumbi Nursery and Primary wakati wa kutoka shule saa 11 kamili jioni. Jua lilikuwa limeanza kunyauka taratibu juu ya majengo ya shule. Watoto wakitoka darasani kwa kelele za furaha. Wengine walikuwa wamekimbizana, wengine walikuwa wakibeba mabegi yao mazito kuliko umri wao. Lei kwa sasa alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa chuo cha kilimo. Alifika shuleni hapo akiwa kwenye Audi Q4 yake mpya kabisa iliyokuwa inaangaza kama imetoka kwenye kiwanda muda huo huo. Hakuna mzazi pale shuleni aliyepita bila kuigeukia mara mbili mbili. Maisha ni fumbo. Huyo ni yule ambaye miaka 6 nyuma alikuwa hata nguo za shule ni za kuungaunga sana.
Mlo wake ulikuwa ni wa bahati nasibu chini ya kakake Naza. Ila leo hii anatembelea gari ambalo watu wengi walishangaa waliona na mamilioni yalikuwa yamelala hapo. Aliinua meno yake ya jua kidogo juu ya kichwa, aliangaza huku na kule kumtazama Miri kivuruge. Miri alimkimbilia, begi likimpepea bega moja, sura yake ikiwa na tabasamu la mtoto msumbufu. Auntie Lei, hebu nipe kini niendeshe hiyo gari leo. We Miri, acha utani. Uje kunilipisha ukuta walimu mimi. Miri akacheka sana, usiogope bibi. We mshenzi, nani bibi yako? Walikaa kwenye gari ile, akafunga mkanda kwa utaratibu kama mtu mzima wa familia. Gari likawa limeanza kuondoka taratibu. Miri akatulia kama profesa anayeandaa somo la kuchanganya akili za watu wapole. Auntie Lei, hebu nikuulize swali. Rahisi tu. Swali darasa la kwanza. Kazi ya maswali imeanza sasa. Nipe tu mtoto wa mwanzo wa familia yangu. Najua kila kitu mimi. Mili akaweka mikono kama anafanya presentation hivi. Kuku watatu walikaa juu ya waya. Mmoja kaanguka. Wengine wamebaki juu. Lea akafikiria kwa kina kiasi kwamba uso wake ukajikunja kama mtu aliyekuwa anatafuta network. Kuku watatu walikaa juu ya waya. Mmoja kaanguka. Wangapi wamebaki juu? Lea alifikiria kwa kina kiasi kwamba uso wake ukajikunja kama mtu aliyekuwa anatafuta network. Miri, hiyo ni rahisi, wamebaki wawili. Miri akaangua kicheko kizito sana. Auntie, we ni kichwa tikiti kabisa yani. Hey, kwa nini tena? Miri akamtizama kwa macho ya dharau ndogo ya utoto. Ukimwangusha kuku mmoja, wale wengine wanaogopa, wanaruka wote. Hujui hata hivyo tu yani. Kisha kakacheka ile ya kuvuta pumzi hadi kifua kinauma. Lea akabaki anamtizama tu kwa mshangao. Mili, nami kufundisha kuwa na dharau ya kisomi namna hiyo wewe? Yaani mtoto unanikosea heshima mimi ujue. Mili akazidi kumsuta yani. Hata Maimuna najua hilo. Auntie, unahitaji tuition ya akili. Acha nikuandikie somo hapa. Kwa nini kuku hakai kama ng'ombe? Lea akabaki kucheka tu. Sawa, nionyeshe ujanja ukifika nyumbani. Leo nitakupa somo la kuchimba shimo la umwagiliaji tuone nani ambaye ana kichwa tikiti hapa. Ah, mimi siwezi kuchimba shimo. Mimi ni msomi. Hizo za kilimo sio shida zangu mimi. Lea akapiga honi ndogo kushangazwa. Huyu mtoto labda alizaliwa akiwa na certificate mkononi au? Mira akapumua kwa majivuno. Nakupenda auntie. Ila kichwa chako leo kimechoka sana. Wakacheka watu wawili huku gari likiwa linaingia barabara kuu. Safari yao ikajaa utani, vifijo na sauti za kipuuzi za Miri. Dakika 40 walifanikiwa kufika nyumbani kwao. Msikilizaji, nini kitaendelea? Familia ina furaha, ila kuna wale wadhalimu wanaoonekanika wanataka kusambaratisha hiyo familia. Je, ni kwa nini na wale ni wakina nani? Ndio kwanza tunaanza mti wa fitina, matunda ya chuki. Inaonekana ni watu wanaofahamiana na watu kitambo sana. Inaonekana huyo mtu ambaye ni mwanaume alikuwa anamtaka sana Faina. Hawa wanawake walikuwa wanamtaka Naza au? Hatujajua. Tuishie hapa katika sehemu ya kwanza, lakini ndo tunaianza simulizi yetu ya mti wa fitina, matunda ya chuki, ikiwa ni mti mkavu mizizi ya upendo, msimu wa pili. Mimi hapa, mimi director ONS Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi yetu, YouTube channel Simulizi Mix. Ukitaka kuipata sehemu ya pili, 3, 4 mpaka mwisho sasa hivi tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane hapo katika sehemu ya pili ya simulizi yetu kuendelea na burudani zaidi. Mpaka wakati ujao, bye bye. Msikilizaji wangu, nakukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya mti wa fitina, matunda ya chuki. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Lea alikuwa ameenda kumchukua binti mdogo Miri. Kule shuleni kwao. Alikaa kwenye gari, Lea kama amefunga mkanda kwa utaratibu kama mtu mzima wa familia. Gari likaanza kuondoka taratibu. Miri alikuwa katulia zake kama profesa aliyekuwa anaandaa somo la kuchanganya akili za watu wapole. Auntie Lei, hebu nikuulize swali. Rahisi tu, swali la darasa la kwanza kabisa. Kazi ya maswali imeanza sasa. Nipe tu mtoto wa mwanzo wa familia yangu. Najua kila kitu. Miri akaweka mikono yake kama anafanya presentation hivi. Kuku watatu walikaa juu ya waya. Mmoja kaanguka. Wangapi wamebaki juu? Lea akafikiria kwa kina kiasi kwamba uso wake kwa umejikunja kama mtu aliyekuwa anatafuta network. Miri, hiyo ni rahisi mbona? Wamebaki wawili. Miri akaangua kicheko kizito sana. Auntie wewe ni kichwa tikiti kabisa yani. Ha? Kwa nini tena? Miri akamtizama kwa macho ya dharau ndogo ya utoto.
Ukimwangusha huku mmoja, wale wengine wanaogopa wanaruka wote. Hujui tu hata hiyo. Kisha kama amecheka ile ya kuvuta pumzi hadi kifua kinamuuma. Lea kama amebaki anamtizama tu kwa mshangao. Miri, nani kakufundisha kuwa na dharau ya kisomi namna hii? Wewe mtoto unanikosea heshima eti. Miri akazidi kumsuta. Hata Maimuna anajua hilo. Anti, unahitaji tuition ya akili wewe. Acha nikuandikie somo. Kwa nini kuku hawakai kama ng'ombe? Lea kama amebaki kucheka tu. Sawa, nionyeshe huo ujanja ukifika nyumbani. Leo nitakupa somo la kuchimba shimo la umwagiliaji tuone nani kichwa tikiti. Mimi siwezi kuchimba shimo, mimi ni msomi. Hizo za kilimo sio shida zangu. Lea kama amepiga honi ndogo hivi ya kushangazwa. Huyu mtoto labda alizaliwa akiwa na certificate mkononi. Mira akapumua kwa majivuno. Nakupenda anti. Ila kichwa chako leo kimechoka tu. Wakacheka wote wawili huku gari ikiingia barabara kuu, safari yao ikijaa utani, vifijo na sauti za kipuuzi za Miri. Dakika 40 ziliwafikisha nyumbani kwao. Kilichoendelea msikilizaji, basi utapata ukijua kwa uzuri sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Familia tumeona kwamba ilikuwa na furaha, wale wadhalimu walionekanika pia wakiwa wanataka kusambaratisha familia. Ilikuwaje? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili msikilizaji. YouTube channel Simulizi Mix, mtunzi Hesi Hussein Vumbi, WhatsApp 0677062012. Director weni nyuma ya mic. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana sehemu ya pili. Simulizi ni mti wa fitina, matunda ya chuki. Simulizi soka kama majira ya saa 2:40, Nazar ndo mida aliyokuwa anarudi nyumbani akitokea kazini. Mara tu alipokuwa amefungua mlango, Miri akakimbilia kama upepo na kuruka kwenye mikono ya babake. Nazar kama amemdaka na kumbeba juu hewani, akamzungusha kana kwamba anamchezea ndege mdogo. Wote wakacheka kwa utani mbweche na furaha tele. Zawadi leo, Miri akamuuliza babake baada ya salamu akiwa kwenye sofa. Naza aliingiza mfukoni kama ameibuka na chocolate ya Dairy Milk. Ndio maana nakupenda wewe. Ila ule mke ule hata zawadi haleti kabisa yani. Muda huo Faina na mwenyewe alikuwa anatelemka kutoka gorofani akiwa kwenye dera lake jeupe la usiku. Faina anatoka chumbani juu ya gorofa amemaliza kuswali. Faina alishuka mpaka sebuleni akiwa na tabasamu ya ukorofi usoni. Akamtazama Miri ambaye alikuwa na chocolate mdomoni. Faina akatamani kucheka. Faina alimuita kwa rafudhi tamu ya mama, kama ya my smart little bunny, akimaanisha kwamba njoo hapa sungura wangu mjanja. Miri alicheka, alijifuta uso ingawa alijichafua zaidi. Faina alitaka kuthibitisha kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa Muna, kwamba Mili ameuliza swali zito kuliko umri wake, akajibu kama profesa wa Harvard. Aliegemea kwenye kochi akamwangalia Miri kwa macho mazito ya kutaka majibu. Miri, can you tell us what the function of the heart in human body? Akimaanisha kwamba Miri unaweza kutuambia kazi ya moyo kwenye mwili wa binadamu ni nini? Nadhani Ade na Lei wote wakawa wamemtazama Faina kwa mshangao, maana kampa Mili swali zito kuliko umri wake. Miri akacheka kwanza, aliinua mikono kama vile swali lenyewe ni rahisi mno. Mommy, that is a baby question. Akimaanisha kwamba ni swali la kitoto eti. Kisha Miri akanyosha mgongo wake akabadilisha ghafla sura ya umakini kama daktari bingwa mdogo. The heart is a strong muscle that pumps blood all over the body. It gives oxygen, removes the bad things, and without it, we would all just fall down like this. Akimaanisha kwamba moyo ni misuli yenye nguvu inayosukuma damu mwili mzima. Unapeleka hewa safi ya oksijeni na inatoa vitu vibaya. Na bila moyo wote tungedondoka chini kama hivi. Akaanguka kiutani kwenye kochi, puff. Adenalei walipiga kelele za ushindi. Go! Nadhani kama amemchukua Laka na kumuinua juu juu kama vile amefunga goli ya dakika 94 kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia. Nadhani akapiga kelele. Huyu ni mtoto wangu huyu. Adenalei nao walikuwa wameshangilia kwa mbwembwe akipiga makofi na kurukaruka. Faina alishika kiuno akacheka. Professor Millie, you can go now. Akimaanisha kwamba unaweza kwenda sasa. Mimi alikimbia kwenda kuchukua ice cream kwenye friji, akarudi akiwa na kijiko mdomoni na akawa anasema, "See? Easy peasy." Akimaanisha kwamba umeona rahisi sana. Na familia nzima walibaki wakiwa wanacheka, familia inaishi kwa furaha sana bana. Faina naye aliamua kumvuta mume wake sasa kwenda naye chumbani. Twende, unafikia kuongea na watoto wa kichawi hawa. Bado hujazungumza na mkeo. Alisema Faina huku akiwa anamvuta Naza kwenda naye chumbani. Sasa upendo mwenzangu, mbona jipendekeza wewe? Alisema Miri na kufanya watu wazidi kucheka. Wewe toka hapa. Faina mjibu mwanae. Nimemtafutia baba mshangazi wa Isaya, yani unamsambwanda. Sio umekauka kweli kama mti wa sumu. Shenzi wewe.
Upande mwingine wa simulizi. Usiku huo ndani ya jengo refu la Funguo FM kulikuwa na ukimya mzito uliotanda nje, ukimya usiku ambao hata upepo unaogopa kuvuma. Lakini ndani ya studio namba 4, taa moja tu nyekundu ilikuwa juu ya mlango ikiangaza kwa mwanga hafifu, ikiashiria kuwa matangazo yako hewani. Hapo ndipo kipindi maarufu cha usiku upande wa pili wa shilingi nyekundu kilipokuwa kinaendelea, kipindi ambacho watu wengi walikisikiliza wakiwa wamejifunika hadi shingoni, wengine wakiwa hapo kwenye magari yao ya doria za usiku na wengine wakiwa wako vijijini wanahofia hata kugeuza vichwa nyuma yao. Kwa sababu kipindi hiki hakikuwa cha kawaida, kilikuwa ni cha stori za kutisha, za kiroho na za ajabu sana. Lakini kilikuwa kinafuatiliwa na watu wengi sana. Karibia 60% ya watu wa sayari redio zao huwa on mida ya saa 4 hadi saa 6 au saa 7. Eva, rafiki mkubwa wa Faina ambaye alikuwa akiendesha kipindi hicho, alikuwa amekaa kwenye kigoda chake cha kuzunguka akiwa amevalia headphones kubwa na mikono yake ikigonga mezani kwa utaratibu, akipangilia vitufe vya kuingiza simu hewani. Alipumua taratibu akasema, "Karibu tena kwenye upande wa pili wa shilingi nyekundu. Hapa tunasikiliza hadithi ambazo si rahisi kuziamini, lakini pia si rahisi kuzipuuza." Sauti yake ilikuwa ni tulivu lakini yenye uzito. Vyombo vyake vya studio vilitoa mwangwi wa mbali na red light ya on air ilikuwa ikiwaka kama jicho linalotazama gizani. Simu zilikuwa zinaingia nyingi sana, lakini kisha ililia simu moja. Sauti yake ilikuwa tofauti, ililia kwa muungurumo wa ajabu sana, kana kwamba ilikuwa inatoka mbali mbali sana. Eva alitazama skrini kisha akasema, "Tumeunganishwa na msikilizaji kutoka hapa haijaja sehemu. Karibu sana utambulike." Kulikuwa na kimya kidogo kisha sauti ikatoka. Sauti ya ajabu ilikuwa ni sauti ya mtu mzima. Ilikuwa ni sauti ya mzee sana. Mzee wa kiasi ambacho sauti yake ilikuwa ni kama inatoka kaburini. Ilikuwa nzito, ikikatika katika, ikivuma kama hewa iliyopitia mifupa. "Eva, usiogope, usiogope, sikiliza tu." Eva akatetemeka, mwili wake ulikuwa umepata goosebumps ghafla. Hata mtangazaji mstadi kabisa kama aliyekuwa amezoea stori za ajabu, hii ilimfanya moyo wake kudunda kama ngoma ya vita. "Karibu, ungependa kusimulia nini?" Sauti ile ilikohoa kikohozi kilichovuma kama jiwe lililokuwa linavunjika. Mimi sio mzee, je, ingawa sauti yangu inaweza kudanganya. Kukawa kimya kisha akaendelea. "Kimsingi nina miaka 780." Eva alidokeza kicheko kidogo cha wasiwasi akizani kwamba ni utani wa msikilizaji. Darling, hiyo ni namba kubwa sana. Lakini kabla hajamaliza sauti kakamkatiza. Asijasema kwa mzaha. Kulikuwa na baridi iliyokuwa inapita upande wa Eva, alijikuta akiwa anavaa sweta iliyokuwa ipo kwenye kiti. Nilizaliwa mwaka ambao wengi humu hamna kumbukumbu nao wala vitabu havikuandika chochote kile. Wakati ule watu walikuwa wanaishi kwa makabila yaliyosawili kivuli zaidi ya mwanga. Eva kanyamaza kasikiliza. Nilikuwa kijana wa kawaida mpaka nilipokutana na kitu kilichovuka mipaka ya dunia hii. Siku ya mwezi mpevu, mwezi ambao haujai kuonekanika tena kwa rangi ile. Nilipewa chaguo. Sauti yake ikatikisa masikio. Kuchagua kifo au kuchagua kuishi milele kwa gharama ya damu za vijana. Eva alikunja uso akashika kalamu bila hata kujua. Alihisi studio imetanda baridi kama hewa imeondolewa vile. Eva aliogopa sana, kana kwamba yuko mbali. Mtu yule akawa ameendelea. Kila mwezi mpevu kama wa leo, nafaa kunywa damu ya kijana wa miaka 15 hadi 18. Damu safi, damu yenye nguvu, damu inayotetemesha roho za dunia hii. Eva aliweka mikono yake kwenye kinywa chake. Kama nisipofanya hivyo mimi huanza kuzeeka haraka sana na mwili wangu urudi katika umri wangu halisi. Miaka 780. Kulikuwa na sauti ya kupiga miamba kama mtu ambaye alikuwa anapiga meno ya mifupa. Kila mwezi mpevu mimi hutoka na kuwavizia vijana walio peke yao. Nimepita karne nyingi, nimeona miji ikijengwa na kuporomoka. Nimeona watu wakizaliwa na kufa, lakini mimi nimeendelea kuwa kijana. Ghafla sauti ikabadilika sasa, haikuwa sounded kama ya mzee tena. Ilianza kuwa sauti ya kijana mdogo laini tamu, lakini yenye kitu cha giza ndani yake.
Na Eva, nataka kukuambia kitu. Eva alinama taratibu akashika maiki. Ndio. Sauti ile ikacheka, kicheko kikavu kifupi. Sasa hivi niko nje ya studio yenu. Simu ikakatwa, studio ikawa kimya, kisha Eva aliinuka taratibu, macho yakitazama mlango. Red lights iliwaka ikajimwagia mwanga mwekundu ukutani kama damu. Mapigo ya moyo yakapiga kwa kasi ya ajabu sana huku akitetemeka. Hakuweza kusikia chochote kile hadi knock moja nyepesi ikigonga mlango wa studio. Tong tong tong. Eva akashindwa hata kusema neno. Ndani ya masikio yake ilisikika ile sauti ile ile, sio kwenye simu hapana, ila kama ilikuwa imesimama nyuma ya mlango ikiwa inanong'ona. Mwezi mpevu, Eva, ni usiku wangu wa kula. Majira yalikwisha kuwa ni saa 7 za usiku. Mlango uligongwa kwa fujo. Sauti ya kijana ilisikika mara ikasikika kama mzee, ili mradi tu tafurani. Rozari yake kwenye shingo iliwaka ikatoa mwanga hafifu. Pia mkononi alikuwa na pete ya kiroho, pete yenye msalaba na maandiko ya Biblia. Eva alirudisha ujasiri kidogo na kujiamini kwamba Mungu yuko naye, na alitambua kuwa kazi hiyo ina changamoto zake, nazo ni aina ya hiyo pia changamoto. Akarudi hewani na kujaribu kuondoa taharuki kwa wasikilizaji, maana simu zilikuwa nyingi na watu wengi walikuwa wametuma message wakiulizia usalama wa Eva, maana walisikia kabisa yule msimuliaji akisema yupo hapo studio. Na wapenzi wasikilizaji wa Funguo FM, na upande wa pili wa shilingi nyekundu kwa sasa hivi ni saa 7:08. Kama ilivyo kawaida yetu, kipindi huenda saa 4 mpaka 6, ikizidi ni saa 7. Tutakutana tena kesho panapo majaliwa. Eva alifunga kipindi sauti yake ikiwa haina hofu yoyote ile. Aliruhusu muziki. Muda huo simu yake iliita, mpigaji alikuwa ni Joha, akapokea mara moja. Uko salama Eva? Yes, ila sina uhakika, nadhani huyo msimuliaji amefika kweli hapa. Natishwa na ukimya, maana hadi vyumba vingine vipo kimya sana na sio kawaida. Nipo njiani nakuja hapo. Usitoke nje mpaka nifike. Joha alikata simu. Marafiki yao mapenzi yao yalikuwa ni makubwa sana, japo unaweza kuzani Joha sio mwoga, kumbe ni mwoga tu kama woga wengine. Tuje upande mwingine kwanza. Saa 7 kamili dunia ilionekanika kama imejifunika kwa blanketi la kiza nene. Hakukuwa na hata sauti ya mbwa. Hakuna kitu, yani ule ukimya mzito ambao hutokea tu pale roho zisizokuwa na amani zinapokuwa zimetoka makaburini kutembea. Kwenye jalala kubwa la minazini, mahali ambapo watu wengi hawawezi hata kupita mchana, alionekanika mwanamke mmoja akiwa amevaa nguo nyeusi kabisa, nguo iliyofunika mwili wake wote hadi miguuni, kichwani, akijifunika kwa ushungi mweusi mzito uliositiri uso wake wote, kiasi kwamba hata macho yake hayakuonekanika. Ni kama kwamba alikuwa ni kivuli kinachotembea, sio binadamu. Harufu ya taka, vibaki vya nyama vilivyooza, mifupa iliyosaulika na plastiki zilizochomwa ilijaa hewani, ila kwake haikumchosha, haikumkera. Alikuwa amezoea sehemu kama hizi, kiza kama hiki, harufu kama hizi, kwa sababu hafanyi mambo ya kawaida. Alipiga magoti kwenye ardhi chafu juu ya takataka bila wasiwasi hata kidogo. Mikono yake ilitoka ndani ya nguo zake. Mikono ni mikono mizuri sana, ikionekanika ni ya mtu ambaye anajitunza vizuri na mwenye maisha mazuri tu. Akatandika gunia jeupe mbele yake. Katika gunia kulikuwa na vipande vya makaa meusi, majivu yaliyokuwa yameshuka kama moshi wa kaburi, chupa ndogo ya maji yenye povu jeusi na mayai 10 viza yenye harufu kali ambayo hata paka hawezi kukaribia. Akazungumza kwa sauti iliyokuwa inavuma kwa ukakamavu. We, biashara ya Faina, ushuke, ushuke kama mfu asiye na kaburi. Akipiga chupa kwenye gunia, maji yale meusi yakaanza kutoa povu na kuchemka bila moto. Ionekane kama takataka, wateja wakutoloke kama nzi wanaotoroka nyuki. Bidhaa zako zionekanike kama uchafu, zinuke, watu wazisogelee. Alizungumza kama mtu anayehutubia nguvu zionekana. Kila neno lilikuwa limejaa chuki. Alichukua yai moja akalisogeza karibu na midomo yake, kisha akasema kwa sauti ya kunong'ona, mayai viza, mayai yaliyokufa kabla ya kuishi. Nileteni roho ya biashara zilizokufa kabla ya kufanikiwa. Akavunja kwa nguvu kali juu ya jiwe lililokuwa liko pale. Puu! Harufu mbaya ikatoka, rangi ya kijani ikamwagika. Akalipaka kwenye majivu kana kwamba anapaka mafuta ya utakatifu. Biashara ya Faina, iwe hivi, iwe visa, iwe takataka.
Kila alivyokuwa anavunja, sauti yake ilikuwa inazidi kuwa nzito na hewa jalala ikawa inazidi kuwa nzito kweli kweli, kama mtu aliyefungua mlango wa dunia nyingine. Alivunja ila pili, la tatu, la nne, mpaka sauti ya mayai kulipuka ilijaa kama fataki chafu za kuzimu. Wakati akivunja yai la mwisho, upepo mzito ulipuliza jalala lote kana kwamba dunia imemeza pumzi ya mwisho. Mifuko ya plastiki ikapaa juu, mabati yakaunguruma, karatasi zikazunguka kama mapepo madogo. Lakini mwanamke yule hakushtuka. Alisimama taratibu, mikono ikiwa bado imejaa uchafu wa mayai yaliyooza. Kesho, kesho biashara yako itaanza kuoza. Alisema neno hilo kwa sauti ya kujiamini sana, kana kwamba ni neno jema. Kisha mwanamke huyo akaondoka zake, na cha ajabu zaidi aliingia kwenye gari la kifahari kabisa. Upande mwingine, ikiwa ni saa 7 kamili usiku, kiza kizito cha upepo uliochelewa kupumulika na makaburi yaliyokuwa yapo kwenye eneo lile la zamani la Kibasani yalikuwa kimya kupita kawaida, kimya ambacho hata wanyama usiku walikataa kabisa kukivunja. Katikati ya makaburi hayo kulikuwa na mti mmoja wa mwembe uliokuwa umechungulia kama mlinzi wa roho zilizolala. Chini ya huo mti alisimama mwanamke mwingine, mweusi kama kivuli cha usiku. Alivaa nguo nyeusi kama yule mwanamke wa jalalani. Alisimama mbele ya kaburi. Mbele yake, juu ya kaburi lililokuwa limezibwa na mawe makubwa, kulikuwa na midoli mitatu ya kutisha. Doli la kwanza lilikuwa na nywele ndefu zilizokuwa zimechanika, macho yalikuwa yametobolewa na sindano, na mdomo uliokuwa umefungwa kwa uzi mwekundu. Hili lilikuwa la kumwakilisha Eva. Doli la pili lilikuwa dogo, limefungwa shanga nyeusi na kijani, shanga za kuzuia mtu kupata utulivu. Uso wake ulipakwa rangi nyeupe kama udongo wa kaburi. Hili lilikuwa la Joha. Doli la tatu ndilo lilikuwa linatisha zaidi, la Agata. Macho ya hilo doli hayakuwa ya plastiki, yalikuwa ni macho halisi ya kuku mweusi aliyekauka, lakini bado yanang'aa kama yanafuata mtu. Mdomo wake ulikuwa umepakwa damu ya popo. Mwanamke yule aliinua mikono yake juu na upepo mkali ulivuma kana kwamba makaburi yote yalikuwa yameamka kwa hasira. Akaanza kuzungumza kwa sauti nzito, sauti iliyokuwa inatoka chini kama anazungumza kupitia mifupa. E, pepo wa makaburi ya kale, pepo waliozikwa bila sala, nisikilizeni. Ardhi ikatingishika kidogo, mawe ya makaburi yakasogea kama kitu kinapita chini yake. Kila rafiki wa Faina, Eva, Joha, Agata, wawe mbali na mwanga wake, wawe mbali na nguvu yake, waathirike, wasiwe na amani, wasimkaribie. Alipiga kila doli na kijiti cheusi kama anagonga kengele ya kuzimu. Tong, tong, tong. Kila sauti ilipokuwa inatoka, kaburi alilokuwa amekanyaga lilikuwa linatetemeka. Alishika doli la Eva akachoma sindano mpya kwenye kifua chake. Mara upepo ukapuliza kwa nguvu na sauti nyembamba ya mwanamke ikalia kwa mbali sana. Au! Lakini hakukuwa na mtu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya doli au pepo lililokuwa limejibeba kwenye doli hilo. Eva, usipate usingizi, usipate amani, usimkaribie Faina. Akalifunua doli la Eva, akalifunga kwa uzi wa kijani kuanzia shingoni mpaka kiunoni. Joha, roho yako usimwelekee rafiki yako. Hewa ikuzidisha usingizi ikimbie, mawazo ya kusumbue. Akapuliza pumzi yake kwa nguvu juu ya doli. Ghafla sehemu ya makaburi ikawa baridi kupita kawaida. Majani yakakata sauti, hata ndege walioko kwenye miti waliondoka kwa mashambulizi ya ghafla. Doli la mwisho la Agata akalinyanyua taratibu kana kwamba anashika moyo wa mtu halisi. Kisha akalipaka na mchanganyiko wa damu ya popo, majivu ya kaburi na udongo uliokuwa umetolewa mita 3 chini ya ardhi. Akanong'ona, Agata, moyo wako uoza, fikra zako zitengane, nguvu zako zipotee, mguu wako usielekee kwa Faina. Alipomaliza akalipiga doli juu ya jiwe. Mara ndege watatu weusi wakaluka juu yake wakapiga kelele za ajabu, sio kama kunguru, sio kama popo, sauti ambayo haiwezi hata kueleweka. Mwanamke huyo akachukua midoli yote mitatu akaiweka kwenye gunia la magome ya miti, kisha akalifunga kwa kamba ya majini yenye alama 3 za damu. Akalificha kaburini. Akasema juu ya lile kaburi na kusema kwa sauti kali, mliwaita kwenda kwa Faina, sasa nawaita mimi kuwatenganisha. Mwanamke huyo naye akaondoka eneo la makaburi, akaingia kwenye gari la gharama na kuondoka zake. Mida hiyo ya saa 7 Lakini Faina alikuwa yupo kwenye dua moja nzito sana baada ya kumaliza swala ya maombi ambayo huswali kila siku ya Mungu. Mwisho hufanya dua nzito ya ulinzi wake na familia yake. Faina alikuwa kwenye dua hiyo mida hiyo, hakuwa na ili wala lile, moyo wake wote ulikuwa umejibidisha kwa Mwenyezi Mungu. Alimaliza na muda huo simu yake ilikuwa inaita. Ilianza kuita kabla hajamaliza, ila kwa sasa aliiwahi na kuipokea. Mpigaji alikuwa ni Joa. Fai, Eva na matatizo kule kazini kwake. Mzimu sijui ni sauti ya Joa ilikuwa imeanza kusikia kwenye simu, zilianza kusikika sauti kama ladi hivi. Kisha sauti nzito ikasikika. Hakuna anayeweza kusaidia. Mtateseka kwa zamu. Faina alikata simu na kubadilisha nguo haraka haraka huko akiwa anamwamsha Nazari. Upepo mkali ulikuwa umetanda mtaa wa Minazini, upepo ambao ulikuwa na harufu chafu na mbaya mno. Ulikuwa unasogea kuelekea Faita Mtamu ambapo palikuwa wazi, maana huduma ni masaa 24. Aisee, huu ndo mti wa fitina, matunda ya chuki, msikilizaji, na tuko sehemu ya pili, tunazidi kusonga nayo. Sawa. Upepo mkali wenye harufu ambayo iliwaamsha hata baadhi ya watu majumbani, lakini upepo huo haukufika kwenye biashara ya Faina. Ghafla sana upepo ulipotea kuelekea juu, hata wafanyakazi wa Faita Mtamu hawakutambua chochote kuhusu ujio wa upepo huo. Supu ya pweza, ndizi, daga wa kamba, kacholi, ice cream, juisi na vitafuno vingine ndizo harufu zilikuwa zimepaa hewani na kufanya hata baadhi ya wakazi wa karibu wapatwe njaa na hamu ya kula. Wengine toka nje kwenda kununua usiku wa saa 7. Kwenye BMW X6 lilikuwa limepigwa moto wa kutosha, dereva akiwa ni Joha, ila ndani walikuwepo Shakira na Mairet. Joha yeye bado anaishi kwa mzee Gato. Yeye na wenzake Shakira na Mairet walikuwa wanasikiliza kipindi cha upande wa pili wa shilingi nyekundu, na ndio maana wametoka kwa pamoja baada ya kuhisi kuna hatari kwa Eva. Tembea Joha tukamsaidie Eva, ile sauti itamuua, alisema Shakira akionekanika kuwa na wasiwasi. Sasa unataka hadi tupate ajali au? Spidi 140 uone, alisema Joha akiwa makini nyuma ya usukani. Gari lina spidi 260 dakanyaga. Joha ilibidi kwanza akae kimya, aliona Shakira anaweza kawaua huyo. Usilete bangi zako hapa, shuka kanunue mabao upae, alisema Mailat aliyekuwa siti za nyuma. Yaani leteni utani ukute kashamezwa Eva, alisema Shakira. Kwanza Eva na miaka zaidi ya 26. Huyo mzimu sijui alisema kwamba anakunywa damu za watu miaka 15 mpaka. Kabla Mailat hajamaliza kuongea, ghafla katikati ya barabara ilionekanika kiumbe fulani hivi kifupi alafu kinene kilichokuwa kwenye mavazi mekundu. Joha alipiga kona ya ghafla na breki za ghafla. Uzuri alijikuta akiwa anapiga hand brake, gari ikawa imezunguka zaidi ya mara 5 katikati ya barabara. Mama mtume, yala Mungu wangu twafa. Hizo ni sauti za wanawake hao watatu, ila bahati nzuri gari ikasimama likiwa sawa sawa tena linatazama upande ule ule wa mbele. Taili zilitoa moshi ila gari kabaki salama kabisa. Kikapita kimya cha sekunde kadhaa, kila mmoja akiwa na wenge la kizunguzungu, kisha wote wakawa wametazama tena mbele ambapo kile kiumbe kilikuwa mbele yao mita 20 hivi. Yule nani tena? Akauliza Joha kwa hofu, huku wote wakiwa wanakodoa macho yao kutazama mbele kilipokuwa kiumbe kile. Kiburushuti, alijibu Maira huku akiwa amekodoa macho. Mchawi, Shakila akasema kwa hofu. Huku akitaka kufungua mlango ili akimbie, Joha kwa haraka akaloki milango yote ya gari. Alitambua kuwa uga wa Shakila angekimbia ingekuwa ni shida nyingine mpya hiyo. Ghafla kile kiumbe kifupi kinene kikarefuka ndani ya nusu sekunde tu na kuwa kirefu kiasi sasa kichwa wakawa hawakioni tena. Wanaona tu miguu, kiuno na mikono tu. Ilitisha ukizingatia na kiza cha usiku wa saa 7, hali ikazidi kuwatisha wakina Shakira. Midomo ikawa mizito hata kusema chochote. Kumbe lilipiga hatua mbili likawa limeshasogelea gari. Kilinama kichwa chake kaka kinachungulia mbele ya kioo cha gari, macho yake ya kutisha mekundu, mdomo mpana sana, sura nyeusi ya kutisha. Ila ile anawatizama tu mikufu iliyokuwa kwenye shingo ya Joha na Mailat pamoja na pete zao ambazo zilikuwa na majina ya Mungu kutoka katika Quran, ilitoa mwanga mkali ambao ulitoka kwenye mikufu hiyo ukapita kwenye kioo na kumpiga kishindo kikali sana kiumbe huyo. Alirushwa na kusukumwa nyuma zaidi ya mita 80. Kiumbe alipiga yowe kali sana, ila alinyanyuka haraka, mwili wake ukiwa umebadilika na kuwa kwenye umbo kama la binadamu mtu mzima, kisha akarudi kwa kasi akalifuata gari, ila ile anakaribia tu mwanga ukatoka tena kwenye vifaa vya mikufu na pete za Mairat na Joha, ulimpiga na kumtupa mbali sana. Alitoa kelele mkali zaidi kisha akapotea. Kimya kilipita huku mioyo ikipiga kwa nguvu. Shakira ashaje kujelea tayari muda huo. Woga ulikuwa ni mkubwa sana. Kakimbia au?
Shakila kauliza kwa uoga na hofu akiwa haamini kama kile kiumbe kimekimbia. Ui, sasa huyu ni nani jamani? Karefuka. Aliuliza kwa hofu Joa bila hata kujibu swali la Shakila. Huyu ndio Firauni sasa, alisema Shakila akihangaika kufungua mlango wa gari. Hapana, huyu ni Ibilisi, alisema. Au ndio Lucifer? Akauliza Shakira. Au Osama bin Laden? Akauliza Joa. Alhamdulillah, nguvu ya Mungu imeonekanika wallahi. Al Akbar, alisema Mairati aliyekuwa kimya kwa muda kisha kaanza kupiga yowe. Oyo, aso poa ise. Yule jini mahaba yule. Tena hata kama ningemuonyesha shanga tu ndani ya hili dera langu hapa, angedata yule ng'ombe yule yani. Alianza kuongea ujinga. We mai, saa Mungu atusaidie, ila kama yupo anavuta nguvu jue, alisema Shakila kwa hofu. Tatizo lako hauswali wewe, huna dua. Wenzako tuna mapambo ya kimungu, wewe unavaa vinguo tu vya ajabu ajabu hapa na mapambo yako ya ajabu ajabu hapa tu. Yule hata akirudi hapa na kula vyuma. Mimi nilijisahau tu, ila ilifani mfuate tu na nimpige vibao hapo hapo. Muda huo huo nao gari la Naza ambalo lilikuwa na Faina na Naza ndani yake lilifika. Nye vipi? Faina kauliza huku akiwa ametoa kichwa kwenye dirisha. Jini limetokea, tumelipiga dole, alijibu Malet baada ya kufungua dirisha. Jini? Faina na Naza wakauliza kwa pamoja. Sijui ni mchawi au jini, alisema Joa. Sawa, hebu tuende kwanza huko kwa Eva, alisema Faina. Kwa Eva sasa. Basi bwana. Eva alikuwa na hofu, ila alikumbuka kuwa ana Mungu anayemlinda na humtanguliza kila wakati. Alinena maneno ya kimungu na alifungua mlango ambao ulikuwa unagongwa kwa fujo na mtu yule ambaye ni msimuliaji wa ile simulizi ya kutisha. Eva akafungua na hapa alikutana na sura ya kijana wa kiume wa umri wa kama miaka 17 hivi, akiwa kwenye tabasamu pana la kutisha na meno yake yakiwa marefu. Eva alishtuka, mapigo ya moyo yake yakapiga kwa nguvu sana. Kijana huyo alionyesha nia kutaka kumshambulia kwa haraka, ila mwanga ukapiga mkubwa na ulionekanika ukiwa unamkumba kijana huyo kwa nguvu na kumfanya apige kelele huku akiwa anapotea mara moja. Eva alishtuka, ila alikumbuka kumshukuru Mungu japo alikuwa anatetemeka kwa hofu. Thank you Jesus. Eva alitembea taratibu na kwa tazara akapiga hatua kadhaa. Alisikia sauti ikimuita kutokea nje. Eva, njoo nje, bado hujashinda. Nataka damu yako Eva. Sauti ilikuwa ni ya kizee sana. Eva alihofu, lakini akatembea kutoka. Kila mara watu walionekanika wako sawa na mishemishe zilirudi ndani ya jengo, ila Eva alitambua kuwa watu hawa walipigwa bumbuazi kwa muda. He, Eva, kumbe ushamaliza kipindi au ni mapumziko? Mfanyakazi mwenzake mmoja alimuuliza. Nishamaliza bwana. Eva alikuwa ametoka nje kabisa ya jengo upande wa maegesho ambako kulikuwa na kiza kiasi na walinzi ambao walionekanika kusinzia kwenye eneo lao la kazi. Huku ndipo sauti ilikuwa inazidi kumuita Eva. Akiwa anatemeka Eva, lakini akaendelea kwenda. Mbele yake alitokea mzee alionekanika kuwa na miaka mingi sana na kutisha. Kisha akatokea mtu ambaye alikuwa na kichwa cha mbuzi. Eva aliendelea kutembea kwa kinena maneno ya kimungu kutoka kwenye Biblia. Mwanga mkali ukatoka tena na kuwakumba hawa watu wote ambao walitoa ukelele mkali na kupotea mara moja. Eva alivuta pumzi ndefu kwa anatetemeka. Alitamani kutimua mbio, ila aliamini Mungu yuko pamoja naye, hana haja ya kuwa na hofu kubwa. Muda huo nao walifika wakina Faina. Magari mawili yaliingia kwa fujo na alimkuta Eva akiwa amesimama pale pale. Faina alimuwahi haraka sana Eva na kumkumbatia, japo hakujua shida ni nini, ila alitambua kwamba hakuwa sawa. Eva alifurahi hadi machozi. Sio kama alihuzunika sana, ila furaha ilikuwa ni kuona kuna watu ambao walikuwa wanamjali kiasi hicho wameacha usingizi kwa ajili yake yeye. Wote walikumbatana naye na kumuuliza kipi kimetokea. Eva aliwasimulia kila kitu. Mungu yuko na sisi na tunahitaji umoja zaidi, maana ni wazi Eva umechagua kazi nzuri ambayo inaweka hadharani mambo ya kazi ambayo huwatesa wengi sana, lakini ni kazi hatarishi. Tunahitaji umakini na kuwa pamoja nawe kila wakati, alisema Faina. Ina maana hata yule tuliyekutana naye kule barabarani naye pia alikuwa anampinga Eva? Akasema Joa. Mmekutana nani? Akauliza Eva, ila hata akina Faina na Naza nao walikuwa bado hawajajua. Waliwasimulia mkasa mzima. Du, mimi nadhani tukatulize kwanza vichwa kwa kulala, kisha kesho tujadili haya mambo. Ni kama movie I say, alisema Faina. Ni kweli, tukalale kwanza, tupishe upepo wa mauzauza, aliunga mkono Eva. Kwa sasa hivi Shem, nadhani ni muda sahihi wa kuanza kuishi na sisi nyumbani.
Sio sawa kuishi huko kwako peke yako kwa hali kama hizi. Uzuri pale home na kazini kwako sio mbali wala nini. Alitoa wazo Naza. Hata mimi nilikuwa nataka kushauri hivyo, alisema Joa. Ila atalala store ya nje. Nasikia inaga ushemeji, alisema Faina kwa utani. Hujaacha wivu shogangu. Niache kwani niliubeba, alijibu Faina. Waliondoka Joha na kina Shakila wakarudi kwa Mzee Gato. Faina, Naza na Eva wakarudi kwao. Eva alikuwa na chumba chake hapo kwa Faina, hivyo haikuwa shida, alienda zake kulala baada ya maombi mazito. Faina na Naza chumbani kwao. Hivi unajua haya matukio waga yanafuatana, alisema Naza. Alikuwa kitandani kijilaza na Faina alikuwa kifuani mwake akichezea ndevu zake chache za Naza kidevuni. Matukio gani? Umeona ile siku ambayo Joha alikuwa anaona mauzauza kule kwenye biashara? Siku moja tunarudishia mabasi 6 tuliyouza. Tukiambia ni mabovu. Sio hivyo, kila tukio la sintofahamu likitokea kati yenu wanne, ila wewe Eva, Joha na Agata, lazima kwetu kuna tukio pia linatokea. Faina alinyoa kichwa chake na kumtizama Naza kwa makini. Kiukweli siwezi kukupinga kwa sababu wewe mume wangu ni mtu makini sana. Hata kile kipindi vita dhidi yangu ulikuwa unafaulu kwa makini sana. Wewe nawe kukumbuka ujinga tu. Nishakwambia sitaki uniite mjinga. Sawa mke wangu, ila sijakuita mjinga. Kumbe unaweza kukumbuka ujinga kama sio mjinga. Yaani sawa mke wangu. Faina alimbusu mume wake mdomoni na kuachia tabasamu pana sana. Ni mahaba tu. Kwa hiyo unaona nini hapo mume wangu? Nadhani hii vita ipo kati yenu nyinyi, labda kama sio na watu wetu wengine wa karibu. Ukitazama mahusiano yetu, kila mmoja yupo kwenye mafanikio yake kwa cheni ile ile. Eva anafanya kazi kwa kituo cha Mzee Gato. Ina maana chanzo ni Faina, ndio sababu kubwa ya kuweza kufanikiwa kufanya kazi pale. Joha ana maisha safi tu, kazi kwenye ofisi yako, anaishi kwa Mzee Gato pia. Agata kaolewa na Rock ambaye ni rafiki yangu mimi, lakini ni shemeji yako wewe. Utaona hao wote wapo kwenye mzunguko ule ule, ni rahisi sana kushare na maadui pia. Au ni adui mmoja au ni kikundi ambacho kinashirikiana kutuletea si shida. Lakini maelezo marefu kidogo alikuwa ameenda hewani, maana Faina alishalala tayari. Ona huyu kichwa ubuyu huyu naye. Du. Saa 12 asubuhi nyumba nzima ya Nazani na Faina haikuwa na dalili hata ndogo ya kuamka. Faina na Naza walikuwa wanaswali alfajiri na kurudi kulala. Walichoka. Kulikuwa na kimya kitamu sana na kabaridi cha asubuhi, upepo ukipuliza taratibu kupitia mapazia, harufu ya chai iliyobaki jikoni jana ikiwa bado imesimama hewani. Mpaka Mira akaamka kama ndo alarm clock ya dunia. Kwa namna jinsi ambavyo hakuna mtu ambaye angejua, Mira alikuwa tayari ameshuka kitandani kabla hata ya jogoo wa majirani kuwika. Alipanda juu ya meza kama mchezo wa Olimpiki. Akawasha sound bar kisha akaanza kuunganisha kipaza sauti kwa ustadi wa mtu mzima. Testing 1 2 3, akasema kwa sauti ya kike ya kishosti. Sound bar ikatoa sauti kubwa ile ya kunga boom. Lakini Mira alikuwa sahihi. Hiyo ndo ilikuwa mwanzo wa ubunifu wake. Akachukua remote akaweka volume 85 kati ya 100 bila kujali kero kwa waliolala. Kisha akaanza kuimba Pretty Little Baby. Umeona, sauti ililipuka kama tamasha la mziki, ikatingisha hata vijiko jikoni. Meza iliyokuwa amekaa juu ilianza kutetemeka kidogo, lakini Miri alikuwa anaimba kama yupo kwenye stage ya BET Awards. Aliimba, alikuwa anatikisa mabega, anazungusha nyonga, anatoa miondoko ya kukata viuno kama ana mashindano ya Bongo Star Search Junior. Kila mtu aliamka kwa mshtuko sana. Chumbani kwa Faina na Nazani, Faina alishtuka na kukaa kitini ghafla, akasema, wanafanya sherehe ndani ya nyumba au majirani wameleta live band? Nazani akiwa bado na usingizi mzito aliinuka taratibu akajifuta macho. Nani tena huyo? Watu bado hatujalala vizuri. Aliposikiliza kwa umakini akaanza kucheka. Huyo ni Miri. Huyu mtoto anatufanya tuhamie porini kabisa sisi. Twende kwenye chumba cha Ade. Kelele zilimshtua Ade, alijikuta akiwa anaruka kitandani na kujikuta akiwa anasimama chini. He, vita au? He, mziki tena. Au kuna party? Alipotambua ni Mili anaimba, alinama kitandani na kuweka mikono usoni akiwa anacheka. Oh my God, yaani huyu mtoto atatua kwa pressure jamani. Chumba cha Lei. Lei alikuwa anapitia usingizi wa ndoto nzuri, mara sauti kubwa, Pretty little baby. I say, Lei alikurupuka akashika kifua. Nimekufa.
Kumbe Mili, huyu mtoto needs help. Eva yeye kwenye chumba chake. Eva ambaye alapo nyumbani kwa Faina baada ya shift ya usiku wa kutisha, naye aliamshwa na sauti ile ile, akaweka mkono juu ya kichwa. Oh, nikadhani tayari jini limeshafika. Oh wait, huyo si ni Mili huyu? Kwa muda dakika mbili watu watano walikuwa sebuleni, macho yamewavimba. Nywele za usingizi zilikuwa zimewatoka kama mabega ya simba. Wengine hata hawajavaa viatu. Mili alikuwa juu ya meza, kipaza sauti mkononi, akiruka juu na kushuka kama vile trampoline. Pretty little baby. Alikuwa anapiga vocal runs kama Beyonce mdogo hivi yani. Rock me. Vicheko vilitikisa sebule. Nazani alikuwa ni wa kwanza kuanguka chini akicheka. Miri, unataka kutoa kwa heart attack au? Faina alishika kiuno akiwa anacheka, machozi yanamtoka. Huyu mtoto hana aibu hata chembe yani. Lea akasema, Miri, nitakupeleka kwaya kanisani. Hizi nguvu zako zinahitajika kwa Yesu hizi. Ade akawa anamshangilia kama DJ. Mila on the mic, Mila on the beat, kichwa tikiti number 1. Eva akasema, mimi nilipigwa na mizimu usiku, asubuhi napigwa na Mila. Yaani hii nyumba haina huruma hata kidogo yani. Walicheka wote. Miri alihitimisha show. Baada ya kuona kila mtu yuko sebuleni, Mila akasimama katikati ya meza akaweka mikono kiunoni na kusema, Good morning my people, welcome to Meru Live Concert. Nao ni muda wa kulipia show kwa supu ya kuku kabla msanii msomi sijaenda shule. Kwa hiyo fujo zote hizo kisa supu ya kuku au? Akauliza Eva. No, nimewapa upande wangu wa pili wa Rihanna na Beyonce, alijibu kwa bashasha. Sawa Miri Hanibei, mimi leo nitakutengenezea supu safi ya kuku, alisema Eva. Uwe aise, utakuwa meneja wangu maana wewe sio mbishi hata kidogo yani. Eva alikuwa ameingia jikoni huku Miri akiwa anajiandaa supu. Ilianza na Miri alikula supu sio peke yake, hata wazazi wake na wakina Lei wote walikuwa wamekunywa supu. Wewe sasa unajua sana kupika. Yaani kuna kichwa tikiti akipika supu nyama ya kuku anaikata na shoka yani. Alisema Miri na kufanya watu wacheke. Shauri yako kuna maisha baada ya Auntie Eva eti, alisema Lei ambaye ndiye huwaga ni mpishi wa supu. Dakika 20 baadaye Lei na Miri walikuwa hapo kwenye gari wanaelekea shule. Auntie, tupitie kwa mzee Mashi Mkojani, Miri alimwambia Lei. Mzee mmoja muuza mishikaki mitamu sana yani. Mishikaki asubuhi yote hii. Alafu tuseme kwamba hujashiba. Tunaenda au nazingua bangi mshua, alisema Miri na kumfanya Lei acheke tu. Haya, nipe maelekezo bosi. Ingia hiyo njia hapo ya Mirambani. Banda la mpira kwa mbele pale utaona meza. Lei alifuata maelekezo ya Miri. Wewe uko uswahilini kuliko Minazini umepajuaje? Akauliza Lei baada ya kununua mishikaki kwa Mashi Mkojani asubuhi tu, ila kulikuwa na wateja wengi sana kwenye meza ya Mashi. Inaisha shule, acha kunichosha bibie. Ila muda wote huo kuna pikipiki mbili zilikuwa zinawafuatilia muda wote kutokea watoke nyumbani kwao. Lei alisifia mishikaki baada ya kuonja ladha. Sikia, nishushe hapo shuleni. Maana wewe unaweza kunipitisha ukanogewa na utamu wa mishikaki wewe. Lei akamshusha Mili wakawa wameagana. Baadaye kichwa tikiti aliaga Mili na kukimbia kuelekea darasani na mishikaki yake mkononi. Baadaye kichwa tikiti, kama nitakufuata niite mbwa yani, alisema Rei. Twende mtaani. Kwenye kibaraza kimoja cha mtaa kulikuwa na mama wengi na wadada wa mtaa wa Miazini walikuwa wanapiga umbea na udaku, ni majungu tu. Eti anajifanya kwamba anawapa watoto wetu vitafunwa. Kwani anaona ni maskini sana au? Alisema Masha ambaye mtoto wake ni kati ya wale watoto ambao Faina kaweka ratiba ya kuwapa vitafunwa kila siku. Anajishaua sijui anajikuta nani yani. Ndo afisa misaada wa mtaa au? Alisema Mama Shadrack ambaye naye pia mwanae ni mmoja kati ya wale watoto. Kwani havioni vituo vya yatima? Alidakia Mama Fatuma. Sasa kwenye vituo atasifiwa na nani? Yeye anataka sifa mtaani, alisema Mama Asha tena. Biashara yenyewe ya majini ile, uchawi mtupu, alisema Ashura. Eti wanakesha usiku, wanamuuzia nani labda? Akauliza Halima. Lakini wateja wapo muda wote mtaa Minazini bwana, alisema Mama Shadrack. We nawe wateja gani wa usiku? Mama Fatuma kama mpinga. Hapana, usiku wapo. Unakumbuka mke wa mzee Mpemba alikuwa anauza supu mpaka saa 9 za usiku kipindi kile? Mama Asha naye alikuwa amesupport. Wateja wapo. Ila huyo Faina anatumia uchawi, unakuta usiku ana wateja wengi kuliko mchana, alisema Mama Shadrack. Na ukute utazani kwamba maandazi kumbe ni manyonyo ya watu hayo, alisema Halima. Na utazani vitumbua kumbe ni korodani za wanaume, alisema Mama Asha, kisha wakagonga wote mikono na kucheka kiudako. Kipapatio, walisema wengine, na wengine wakadakia cha kuku.
Nye, mnamjadili Faina hamumjui vizuri mdada. Yule ashashindikana yule. Sasa nyie endeleeni na huo umbea wenu. Ilisikika sauti ya Maidaya ambaye alikuwa amesimama pembeni ya wanawake hao. We nawe usitubabaishe. Kwa kuwa wamekupa vipesa tu, wamekurekebishia kijumba chako pale, aise unawatetea muda wote yani. Alisema Mama Ashura na kumwambia Maidaya. Na watoto wake nao pia si macha pale kwenye mgawa. Alidakia Alipa. Si binadamu wape nini yani? Hapo katoa fursa mtu ukikwama uende atamsaidia tu hata kwa mkopo au kumpa vitu vya kula. Bado watoto wenu wanapewa vitafunwa bure kabisa. Hivi mnataka nini ili mzungumzie tu kwa wema nyinyi? Akauliza Maidaya. Babu we, ni wema au kutafuta sifa? Nawe mtu mzima hujui hata wema ni nini? Alisema Mashadraki. Wema ni ajali najua. Ila yule Faina sio mtu wa kumjaribu kichwa chake, kikirudi mtahama mtanawaambia. Kwani hatumjui? Yule si mtoto wa kishua. Sema mume ndo balaa huyo. Na sisi hata tumsemi Naza hapa, tunamsema Faina. Alisema Ashura. Okay, basi endeleeni. Alisema Maidaya. Kwenda bwana yeye. Sisi sio machawa. Upande mwingine wa simulizi. Mapema tu Joha, Shakila, Mairati wakiwa wako na Hamisa ambaye kwa jana yake hakuwepo ila leo yupo. Jana hakuwepo kwa sababu yeye anaishi kwake na sio kwa Mzee Gato. Hivyo asubuhi alikuwa ameungana na kina Shakila baada ya kufika kwa Mzee Gato. Wote kwa pamoja alikuwa ameenda kwa Faina ambaye siku hiyo aliamua kupumzika baada ya kashikashi za usiku uliopita. Dakika 10 tu baada ya wao kufika, ilikuwa ni saa 4:30, Agata naye kama amefika akiwa amechoka mpaka hata alivyokuwa ameingia mlangoni hakuna aliyekuwa anahitaji kuuliza. Habari za asubuhi. Uso wake ulikuwa umemwambia kila kitu. Alikuwa amevalia dela jepesi la kijivu, nywele zake zilikuwa zimefula kama mtu aliyekuwa amepigwa na upepo wa baharini, na mikono yake ilikuwa inapunga hewani kana kwamba bado anafukuza upepo fulani. Sebleni, Faina, Eva, Joha, Mairati, Shakira na Hamisa walikuwa wanamalizia chai ya asubuhi. Mara mlango kafunguliwa, wote waligeuka. Jamani, Agata alikuwa ameanza bila hata kukaa vizuri. Usiku wangu nadhani hata mbwa kichawi asingekubali kabisa kuupitia nilichopitia mimi. Wote akamtazama kwa makini. Faina akamsogelea. Nini tena kimetokea? Mbona umechoka kama ulikuwa unalala pikipiki? Agata alikuwa ameshusha pumzi ndefu, akaburuta mkoba wake chini kisha akajitanguliza kukaa kana kwamba magoti yake hayakuwa na mfupa hata mmoja. Mnafikiri ni utani? Mimi mwenyewe hata sijui kama nitalala tena siku ya leo au wiki hii. Aliangalia kila mmoja usoni ili kuhakikisha kila mtu anamsikiliza. Muda wa saa 8 usiku mimi na Loki tulikuwa tumelala. Ghafla tukasikia mlio, sio mlango wala sio paka, bali mlio kama mtu alikuwa anavuta meza nzito sana juu ya sakafu. Shakila akatetemeka kwa mzaha. Aisha, hiyo sauti tu inanipa goosebumps jamani. Agata akaendelea. Roka akasema labda upepo. Nikamjibu upepo gani unavuta meza kama mtu mlemavu wa misuli? Kabla tujamaliza kujiuliza pale taa ikazima yenyewe. Nikajua pale hatuko peke yetu. Joa akakunja macho. Usiku wa jana ulikuwa na nini lakini? Hata kwetu pia jana kulikuwa kuna shughuli. Maria kame mgusa Joa shingoni. Acha kwanza simulie. Huyu anaonekanika ameona tamthilia ya kutisha live huyu. Huyu Maria yeye hajawahi kabisa kuwa serious na maisha. Agata alinua mkono juu kama mwalimu aliyekuwa anaomba utulivu. Acheni utani kidogo. Mnaelewa kilichotokea? Kiumbe kirefu jamani, kirefu kuliko hata Loki. Hebu ngoja, kirefu kuliko Loki kwenye mguu wa tatu au urefu wa kimo cha mwili? Akauliza Maidati. Nina wewe. Yaani Agata mwenyewe alijikuta akiwa anacheka na wengine wote walicheka. Agata kaendelea. Kilikuwa kimesimama katikati ya sebule yetu. Kimevaa joho jekundu refu mpaka chini na kichwa chake sasa. Eish. Uso wake ulikuwa umeloa rangi nyekundu kama mtu aliyepakwa damu ya kuku. Macho yake yalikuwa meupe tupu bila mboni. Hamisa akapiga kelele kidogo. Hapana, hapana. Wewe jasiri. Mimi ningekimbia bila ndala. Huenda hata chupi pia nisingeikumbuka kabisa kuvaa. Unawaza ujinga na ndio maana unafikiria kwenye chupi tu yani. Alisema Faina huko anacheka. Sasa wanandoa gani ambao wanalala na chupi wewe? Au wewe ndio unavaa vipensi vya jinsi usiku? Wote wakawa wamecheka. Agata kaendelea. Nilitaka kupiga kelele lakini Loki alinigeukia akasema usipige kelele. Mambo ya rohoni hayataki makelele, tumia imani. Mimi nikajiuliza imani gani wakati huyu kiumbe ni wa kutisha, sijui hata ndiye Lucifer mwenyewe, lakini Roki jamani, mambo ya imani kwake ni full confidence. Huyo ndio mume sasa.
Usipate mume mwenye roho ya kike kama Shakila hapa, utajuta nakwambia, alisema Joa. Agata alikuwa amesimama kidogo kupumua kisha akasema. Rocky alisimama katikati ya sebule, akaweka mkono juu kama mchungaji hivi wa crusade, akasema kwa jina la Yesu. Kisha akataja majina zaidi ya 20. Hata mimi sikuwahi kabisa kusikia mengine. Nikaona hapa anaweza hata kulitamka jina langu bure huyu mtu. Wote wakacheka kwa nguvu, hata Agata naye pia sio mzima sana yani. Yule kiumbe akarudi nyuma. Nikajua huenda imani ya Rocky imefanya kazi, kumbe wapi. Kimeanza kupiga kelele kama mtu aliyekuwa amekanyaga msumari kwa mguu mtupu. Kisha kilipiga hatua moja mbele jamani. Nilihisi sakafu yote imepasuka. Rocky aliniambia kwamba nikachukue Biblia, na ndipo kwa nimeenda kuchukua tu, mwanga mkali ulitoka na kumfanya yule kiumbe akimbie. Sio wewe pekee shoga yangu Agata, hata sisi jana tulikutana na kiumbe kama hicho hicho, alisema Shakira. Yule alitokea, Marita alisema kwamba ni Osama, alisema Joa. Okay, ukweli. Marita kadakia. Jamani, ile sauti haikuwa ya kuogopa. Kama mubabu mwenye upwilu akisaka dada poa. Kiumbe kirefu kinaweza kuona mpaka kesho kile yani, alisema Shakira. Wote wakapaza kicheko tena. Joa akasema, cha ajabu yule kiumbe akaendelea kutufuata mpaka tulipofika sehemu karibu na Fungu FM. Halafu mara ghafla akasimama na kusema kwa sauti ya kizee, hapa ndipo ninapofanya kazi. Johari alidanganya kwa utani. Marita akamuigiza kwa sauti nene ya kuchekesha, nipo ofisini Fungu FM, msinitatize. Kicheko kilipuka sebleni. Yaani hamjawahi kabisa kuwa serious hata dakika mbili tu yani, alisema Eva akitikisa kichwa kwa kusikitika. Wote wakaangua kicheko kikubwa zaidi. Agata akatulia kidogo kisha akasema kwa sauti ya kushuka, lakini jamani, sio utani tena. Viumbe hivi vinatokea maeneo tofauti. Kile kilichonifuata kilikuwa ni kama kina nguvu ya kunifuatilia ndotoni. Faina alishika mkono wa Agata. Tashughulikia hili, lakini tusikubali vitisho vituchanganye kwa sasa. Kwa sasa tukubali kwamba sisi wote jana tulionekanika kama vichekesho kwenye filamu ya kutisha, alisema Mailati. Wote wakalipuka tena na vicheko hadi machozi. Muda huo nako Muna alikuwa ameingia hapo akiwa na sura iliyokuwa imekosa amani na alionekanika hayuko sawa kabisa. Vipi udugu, na wewe mbona kama vile umefiwa? Faina akampokea Muna mkoba wake huku Muna na yeye akakaa kwenye sofa. Kwani saizi ushatoka kazini? Joha alimuuliza Muna. Kazini kuna kalika ndugu yangu, alisema Muna kwa sauti ya unyonge. Shida nini? Akauliza Eva huku wote wakiwa wanamtazama Muna. Sidhani kabisa kama mtanielewa kwenye issue hii yani. Maana ni ya ndani kabisa. Ila nyinyi wanawake wenzangu nimeona naweza kuwashirikisha. Na imekuwa vyema nimewakuta wote. Je, umekosa siku za hedhi au? Akadakia Mairati. Hata Muna alijikuta akiwa anacheka kidogo. Halafu tukiongea wanawake wa msichana usitie neno, alisema Shakila. Vibibi navyo bwana vinajikuta ni wanawake badala ya kuweka wazi kabisa kwamba ni na kinajuza. Alisema Mairati, wenzake wakacheka. Hatueleze, tutakuelewa Muna, alisema Faina. Abasi amebadilika sana siku hizi. Wote walikuwa wamekaa kimya kumsikiliza, kama ameanza kwa kusema maneno kama hayo Muna. Kila mmoja alizidisha umakini, maana wote walikuwa wanatambua Abasi ni moja kati ya wanaume wastaarabu mno. Siku hizi anazungumza na simu na wanawake wake usiku tukiwa tuko pamoja kitandani. Watu waliguna kwa pamoja. Abasi huyu au? Marita kama ameshangaa. Alianza taratibu kama wiki tatu nyuma. Busy sana na simu, mara akawa anachelewa kurudi, mara yuko na simu sebleni kipindi mimi niko ndani. Kwa sasa hivi ndo ameamua kabisa, ndo ameamua kuongea naye usiku hata kitandani. Mbaya zaidi, wanazungumza mambo ya mahaba na matendo ambayo huwaga wanafanya faragha. Muna alijikuta akiwa analia na kushindwa kuzungumza zaidi. Pole sana Maimuna. Lakini kwa nini afikia hatua namna hiyo? Faina alikuwa amembembeleza Muna na kumpiga piga mgongoni huku anamuuliza. Sijui, yani sijui kwa nini. Lakini mambo ya faragha nini jamani? Naweza kuhuzunika kumbe faragha ni jambo zuri tu au la kuchekesha. Kwa hiyo walikuwa wanaongea nini ya faragha hapo kitandani kwenye simu? Akauliza Mailati. Hebu tuache ng'ombe, alisema Eva. Watu wakajikaza kucheka wasije wakaonekanika hawako serious na jambo la Muna. Kwa hiyo una uhakika kwamba wewe sio chanzo cha tatizo? Hujafanya mambo kama ya kuongea sana na best friend wa kiume au hata kumdharau mume wako? Hamisa alimuuliza Muna. Hapana Hamisa. Sijawahi kabisa kuona rafiki wa kiume. Watu wa kiume ambao nina mazoea nao ni marafiki zake. Na kwa sasa hivi marafiki zake ni hawa hawa. Naza, Roku, Gora, Mkude, Dennis. Hao ndio marafiki wakubwa ambao nina ukaribu nao na sio ukaribu wa kupita kiasi hicho. Hata simu waga hatupigiani bila sababu za msingi. Sawa, Muna, hata usijali. Tutazungumza na Abasi tujue nini shida.
alisema Faina. Na hii misukosuko ndo inahamia kwenye maisha yetu mpaka ya ndoa yani, alisema Agata. Basi bwana, mida mchana Nazani alikuwa na wenzake wakina Roku walienda kula kwenye mgawa mmoja ambao huwaga wanapenda kula mara kwa mara. Wakiwa hapo wanapokula huku wanapiga stori nyingi, basi naye akafika kwenye mgawa huo, naye hupenda kula hapo. Wote hawa ni marafiki wakubwa sana kwa sasa. Abasi ni CEO kwenye kampuni ya babake, kampuni ya usafirishaji wa anga. Naona umefika kula bosi. Naza alikuwa amemtania Abasi kipindi anakuwa anakaa. Ah, wapi mabosi mnapiga vitu taratibu kama kwamba mmemkodisha dunia yote bana, alisema Abasi. Anajua nalipiwa msina bosi, alisema Mkude. Mimi nimefurahi kwamba leo nakula kwa bili ya mabosi wakubwa tu wa magari mjini. Muda huo Abasi alikuwa amepokea simu ambayo ilikuwa inaita. Yes baby. Enjoy upande karibu na jikoni, utanikuta nimekaa na ndugu zangu hapa. Ushaniona eh? Enjoy basi nikutambulishe kwa shemeji zako. Abasi alikuwa amezungumza na simu akitazama upande wa mlangoni ambapo alionekana mwanamke mmoja mrembo sana akiwa kwenye mavazi ya suruali ya kike na blauzi ya kike na mkoba wake na simu mkononi. Mwanamke huyo alikuwa anapiga hatua za madaha kuelekea ambapo Abasi alikuwa akikaa na kina Naza. Wakina Naza walibaki wakiwa wanashangaa tu, maana shemeji yao wanamtambua ni Muna. Na huyo mwanamke si Muna, ni sura mpya kabisa. Mambo zenu, alisema yule mwanamke kipindi Abasi akiwa anamwekea kitu vizuri akae. Poa, habari yako? Naza ndiye ambaye alikuwa amejibu salamu ya mwanamke huyo, ila wale wengine walikuwa wamemkodolea tu macho mpaka alisikia aibu. Salama toshem, alijibu mwanamke huyo kwa aibu aibu hivi. Oya, huyu shemeji yenu anaitwa Rahma. Mhudumu, msikilize huyu mrembo hapa. Abasi alimtambulisha mwanamke na kumuita mhudumu. Naza akashindwa aseme nini, ila haikuwa desturi yao kabisa kuto kusapotiana kwenye masuala ya usaliti. Alishangaa. Lakini kwake Rock, Gora, Mkude na Dennis hakuwahi kabisa kuwa na watu wa kukaa na jambo wala hata kuliwekea kiporo. Awe, shemeji kivipi niliwesha hapo, alisema Mkude. Asa Mkude, uelewe nini hapo? Ni shemeji yako, yani mke wangu. Mke wako ni huyo Maimuna? Akahoji Mkude akiwa serious. Na huyu pia mke wangu. Kivipi yani? Akahoji Rock. Sikia mdada. Kwa hiyo na wewe umeleta mishavu yako hapa kama vile mikoba ya mganga tuje tukutambue, alisema Gora na kufanya mhudumu aliyekuwa anaandaa chakula alichoagiziwa Rahma mezani acheke chini chini. Abasi, umeniita hapa ili hao rafiki zako waje kunitukana au? Rahma alikuwa amepanic hapo hapo. Sikilizeni nyie, mnapaswa kuwa na heshima na mwanamke wangu, sawa? Abasi naye alikuwa amefoka kwa hasira. Wewe mwanamke, kwani hujui kama huyu jamaa na mke wake au? Akauliza Dennis. Najua, ila mimi ndo ananipenda zaidi, alijibu Rahma. Wanawake wengi waga mnadanganyika namna hii. Mtu anakuambia kwamba anakupenda kuliko mke wake ambaye kamuoa kwa hiari yake mwenyewe, mke wake ambaye kaishi naye miaka kadhaa. Leo anakuambia kwamba anakupenda wewe kuliko mke wake, na wewe unajaa kichwa kama vile boga la masika, alisema Rock. Muda huo Naza yeye alikuwa anacheka tu, hakuwa mtu wa kuongea sana jambo hilo la kumshambulia mtu ambaye hajamzoea na hajamfanyia ugomvi wote ule. Rahima akanyanyuka kwa hasira na kuanza kuondoka. Basi akamkimbia na kumshika mkono. Rahima, achana nao wale wapuuzi, mie ndiye ambaye nakupenda na sio wale, Abasi alimwambia Rahma. Kwa hiyo ulipokuja kunidhalilisha, si ndio? Rahima alikuwa ameuliza kwa hasira kipindi akiwa ameshafika nje. Hapana, hata hivyo wewe ndio ulisema hutaki nikufiche fiche kwa watu wangu wa karibu. Hao ndio watu wangu wa karibu, sikuzani kabisa kama wangepokea hivyo. Ila shika ufunguo kanisubiria kwenye gari, tunaenda kula kwenye mgahawa mwingine, acha nikawashie moto, alisema basi na kumpa funguo ya gari Rahma. Unaenda kuwazingua? Rahima alimuuliza basi. Ndio, ila usipigane mume wangu. Hamna, nataka kuwaeleza kwamba waheshimu maamuzi yangu tu basi. Kisha basi akawa amembusu Rahma na Rahma akawa amefurahi na kujikuta akiwa hasira zote zinapungua. Alikuwa ameingia kwenye gari kipindi ya basi akarudi ndani ya mgahawa. Nyamafala, inatakiwa muheshimu maamuzi yangu, kwa sababu hata mimi pia huaga na heshima maamuzi ya kwenu, alisema basi baada ya kurudi walipokuwa kina Naza. Acha ujinga wewe, Naza alimwambia basi. Sio ujinga, mimi ni Muislamu, naweza kuwa wake mpaka wanne. Yule Muna azai huu mwaka wa 5 hana hata dalili ya mimba. Naongeza mke mwingine ili anipe heshima ya kuitwa baba. Yule mnapomwona tena mimba, anasema basi akimaanisha. Wenzake walimshangaa kama vile wanasoma tangazo la marehemu kufufuka. Wewe jamaa kumbe ni boya eh, alisema Mkude. Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Basi mpe talaka wa huyo, alisema Gora. Msinipangie cha kufanya. Sio mbaya. Unaweza kuoa ila umefikiria mara mbili, maana usije kuoa tu ili mradi na kujikuta badala ya kufanya jambo jema Ila umeleta vita kwenye familia yako. Kumbuka mlikotoka na huyo mwanamke, mangapi ambayo mmefanya. Alisema Naza. Hakuna alichofanya kwangu. Mimi ni mwanaume, nina maamuzi yangu kwenye maisha yake. Mimi ndiye ambaye nimemfanyia mambo mengi sana. Nimembadilisha maisha, nimemfanya kuwa na hadhi ya juu. Mimi sio kama nyinyi. Huyu Naza yeye kapewa maisha na Faina. Faina ambaye kambadilisha maisha kwa sababu ya mtaji wa maisha alipewa na mzee Gato babake Faina. Sasa mimi natafuta pesa zangu. Hazijasababishwa na mwanamke, na ndio maana nafanya maamuzi yangu na hakuna wa kunisimamisha kwenye maamuzi yangu. Nyewe wote hapa ni chekechea tu. Nguvu za mwanamke Faina ndio zinawapa maisha, na ndio maana akili zinafanana. Kuwa na mwanamke mwingine mnaogopa Faina akijua mtakuwa maskini tena. Abasi yalimtoka maneno mengi sana. Naza alikuwa kazoea kashifa hizi za Abasi zilikuwa ni kama wimbo wa watoto tu. Halafu hauna uhalisia maana. Naza alikuwa amepata ile kadi ya benki ya babake ambaye ilikuwa na pesa nyingi sana. Hivyo alikuwa na utajiri wake hata kama asinge sapotiwa na mtu yoyote yule. Toka hapa kichwa kama box la kondomu. Akili huna. Hakuna mtu ambaye anayempa mtu maisha. Maisha anatoa Mungu. Nenda kama mwanamke mwenye mashavu kama tumbo la kiboko. Gora alimwambia Abasi ambaye alikuwa anaondoka. Upande mwingine wa simulizi, mita chache kutoka shule anayosoma Mili Vumbi National Primary School, wanaume wawili walikuwa wamesimama umbali wa mita kama 100 hivi. Mmoja alikuwa anazungumza na simu. Bosi, alitoka kuona shangazi yake nadhani. Walipitia sehemu na kununua mishikaki, kisha yule shangazi yake alikuwa amekuja na kumwacha shule. Nadhani nitakuja kumfuata. Sawa, leo kazi ni kufuatilia nyendo zake tu mpaka atakapokuwa amerudi nyumbani, kisha nitawaingizia pesa ya kazi hiyo. Sauti ya mwanaume kajibu kwenye simu. Haina shida bosi. Na ndio maana tunapiga sana kazi kwa sababu wewe hauchungulii mfuko bosi. Nyie pigeni kazi. Kesho nitawapa maelekezo nini cha kufanya zaidi, alisema huyo jamaa. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Mti wa Fitina Matunda ya Chuki, ukiwa ni mti mkavu mizizi ya upendo ambao ulichipua baada ya kupewa upendo, lakini mwisho wa siku imezaa matunda ya chuki. Matunda gani yanakuwa ya chuki? Ni watu gani ambao wanataka kusababisha matatizo katika familia ya Naza na majamaa zake na Faina? Na Faina mwenyewe tutapata kuwajua kwa undani zaidi katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix kwa kusubiri, lakini kwa haraka zaidi njoo WhatsApp 0677062012, andika Mti wa Fitina, basi unapata maelekezo jinsi ya kupata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane huko. Bye bye.